Hii ni dakika 90. Yes, kila Jumatatu tunakutana hapa kwa ajili ya kuchambua mpira wa miguu, na weekend hii ilikuwa ni weekend ya mshike mshike viwanjani, ngao ya jamii, Simba dhidi ya Azam, lakini pia kambi ya Yanga ikiendelea kule katika mikoa ya Kilimanjaro na Arusha. Yote hayo karibu kwenye dakika 90. Yes, kila Jumatatu tunakutana hapa kwa ajili ya kuchambua mpira wa miguu, na weekend hii rasmi ligi kuu soka Tanzania bara pazia lake limefunguliwa kwa mechi ya ngao ya jamii kati ya Simba na Azam. Tutakwenda kuangalia bao moja baada ya jingine, na tuangalie tu timu gani ilifanya makosa kwenye mchezo huo na timu gani ilicheza vizuri. Mbali na hayo, tutakwenda kuwasikiliza makocha wa timu zote mbili baada ya matokeo hayo, wana nini cha kujifunza, lakini pia wanaingiaje kwenye ligi kuu soka Tanzania bara msimu ujao. Kutukiachana na mechi hiyo ya ngao ya jamii, pia takwenda kuangalia wananchi Yanga ambao wao rasmi wameshaondoka kuelekea kule Botswana kwenye mechi yao ya marudiano dhidi ya Township Rollers, lakini kabla ya kuondoka wakicheza mechi mbili za kirafiki dhidi ya Polisi Tanzania pamoja na AFC Leopards ya Kenya. Takwenda kuangalia mechi kati ya Yanga na AFC Leopards. Mbali na hayo, takwenda kuwasikiliza baadhi ya makocha wa timu za ligi kuu soka Tanzania bara wanasemaje kuelekea msimu mpya wa 2019 2020. Hii ni dakika 90. Mimi naitwa Ahmed Ally, niko na Charles Abel, Abdullah Mkeyenge pamoja na Tobias Sebastian. Wakuu, mambo vipi?
Safi, safi kabisa.
Mambo safi.
Ne, muda mrefu tangu mwezi wa 5 ligi imeisha, tukavumilia tukasubiri, lakini rasmi ligi imerejea, ngao ya jamii.
Yeah. Ndio.
Kupitia mechi ile ya ngao ya jamii, kile ambacho tumekiona kutoka kwa Azam, tumekiona kutoka kwa Simba, tunaweza kupata taswira ya ligi gani msimu huu?
Binafsi naweza nikasema ni ligi ambayo yenye ushindani. Kwa sababu gani? Unaweza kusema kwa kuchukulia kwa mchezo ule, ingawa sio taswira ya ligi nzima kwa sababu timu ambazo zimekutana ni mbili tu, lakini huenda ikatoa taswira kwa maana kwamba Simba ni timu ambayo imechukua ubingwa wa ligi kuu kwa mara pili mfululizo, lakini pia Azam ni timu ambayo imetoka kuchukua kombe la shirikisho kwa maana kombe la FA. Wanaenda kukutana mabingwa wa mashindano mawili ya ndani ambao wanafanyika ndani, kwa maana bingwa wa ligi na bingwa wa shirikisho. Lakini mashindano hayo pia ni mashindano ambayo yalitoa timu ambazo zinaenda kuiwakilisha nchi katika michuano ya kimataifa, kwa maana Azam kombe la shirikisho Afrika na Simba pia katika kombe la klabu bingwa. Wanaenda kukutana na timu ambazo pia zimefanya usajili mzuri. Ukiangalia kikosi cha Simba kimesajili zaidi ya wachezaji 10 wa ndani ambao walikuwa wanafanya vizuri msimu uliopita. Ukimzungumzia mtu kama Miraji, Beno Kakolanya, Ajibu, Gadieli na wengine, lakini pia hata wachezaji wa nje pia na wachezaji ambao walikuwa wanaonekana wanafanya vizuri kwa walipotoka. Hapo unazungumzia kina Francis Kahata, kina Deo Kanda, ingawa kuwa na space kubwa ya kucheza, lakini ukifuatia rekodi yake nzuri ni mmoja ya wachezaji ambao wana rekodi yake nzuri. Lakini pia hata kwenye kikosi Azam wameboresha benchi lao la ufundi, wameongeza mwalimu Etienne Ndayiragije pamoja na kocha Idi Cheche ambaye kuwepo msimu uliopita wakati timu hiyo ipo kwa Hans akiwa na Juma Mwambusi, na pia hata usajili ambao wamefanya wamemrudisha mtu kama Masudi Emmanuel Mvuyekure, wachezaji wageni. Tumetoka wiki iliyopita tulimzungumzia yule Mgana Bernard
Jodi.
Jodi na Richard Jodi, na kweli katika mchezo wa juzi hapo ameonyesha kweli ana kitu.
Richard Jodi.
Kwa kukutana timu mbili kati ya hizi ambazo akasema zina level fulani moja au level fulani sawa kutokana na ukubwa wao na uwekezaji wao na matukio yao ambao walikuwa nao msimu uliopita, ambao walifanya msimu uliopita, kuna kitu wamekuonyesha. Lakini so far Simba wameonyesha kile ambacho wanakitaka, kwa maana ya kwamba ukiwakurupua Simba hata kabla ya ligi kuanza, miongoni mwa malengo yao, mawazo yao ni kuweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu kwa mara nyingine, na pia kuweza kuchukua michuano ya ndani, lakini pia kuweza kuvuka pale walipoishia katika michuano ya kimataifa. Wanaenda kukutana na against timu ambayo pia ina mlengo kama huo, lakini nafasi yenyewe ambayo walikutana nayo unaweza kusema zaidi ya misimu mitatu mpaka minne ya kucheza michuano hiyo mikubwa. Kwa hiyo Simba wameonyesha ukomavu wao, na kwa sofa kwa ushindi wa magoli 4-2 imeonyesha ligi aina gani ambayo tutaenda kukutana nayo msimu huu.
Hebu tukaangalie goli moja baada ya jingine, tuangalie tu nani alifanya uzembe, nani alifanya vizuri hadi goli hilo kupatikana. Tukianza na goli la kwanza la Simba ambalo lilifungwa na Shiboub, ila hapo anaonekana Mohamed Hussein Tshabalala akimburuta Wadada, alafu ikajaza katikati, mambo yaka kama hivyo. Tuliangalia hilo wakati tunatazama hiyo move. Chazabel, magoli mawili ya mwanzo yalitokea kule upande wa Wadada. Nina hofu kama Wadada sio yule ambaye tunamfahamu.
Mimi nadhani inawezekana ni mtazamo ambao sio sahihi kwa sababu mmoja wa mabeki bora wa kulia sasa hivi katika ligi kuu Tanzania bara ni Nico Wadada. Mimi binafsi na wasifu Simba kwa sababu namna mabao yalivyosukwa unaona kabisa ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, lakini pia tumeona kulikuwa na tofauti wa level of fitness, ufiti wa mwili. Tazama Dilunga hata lile bao la pili jinsi alivyokuwa analilazimisha. Kwa hiyo kwa kusema Wadada ame drop kwa kutumia mabao haya ambayo Simba ameyapata, nadhani sio sahihi. Unajua wakati mwingine tusifu ubora wa mpinzani badala ya kutafuta sababu au kutafuta sehemu ambako kuna mapungufu.
Yep.
Tazama Dilunga goli la kwanza anatoka wapi, anamlazimisha defender, analazimisha kuingia ndani ya box na anapiga mpira. Inawezekana kwa mtazamo wangu mimi goli la kwanza uzembe ukawa ni wa golikipa Razak kuliko Wadada, kwa sababu jukumu la msingi la Wadada lilikuwa ni kumzuia Dilunga asipige cross, na kitu ambacho hakikufanyika kweli. Dilunga mpaka anaingia ndani anakwenda anapiga shoot. Kwa hiyo Wadada kwa upande wake yeye alishamaliza majukumu yake. Madefender ambao wako ndani, wachezaji ambao wanacheza katika mbele ya eneo la 18 la Azam walifanya jitihada gani kumzuia Dilunga asipige? Na baada ya kupiga, tazama namna ambavyo golikipa Barola aliucheza ule mpira, aliucheza katika namna ambayo alikuwa anaiweka timu yake katika athari badala ya kuweka katika mikono salama. Unajua wakati mwingine maana ya golikipa ni kuilinda timu. Kwa hiyo kikubwa ambacho alikifanya, mimi nadhani Barola katika ile goli la kwanza ana lawama zake, lakini hata walinzi ambao walimzuia, walimruhusu Hassan Dilunga kupiga ile shuti nao walikuwa na makosa yao. Kwa maana ya Wadada inawezekana bao la pili akawa amehusika, lakini kwa bao la kwanza mimi nadhani sio sahihi kumtuhumu Nico Wadada.
Bado tukilitazama goli hilo la kwanza, Mkenge, nani wa kumshika uchawi hapa?
Ukitazama kumshika uchawi hauwezi kumtaja mmoja. Unaweza kusema safu yote ya ulinzi ya Azam kwamba kulikosekana na umakini, na usitazame bao hili, tazama hata mabao mengine.
Tutazame bao hili kwanza.
Sawa, ukitazama bao hili kwamba unaona golikipa amecheza, lakini hakuwa na mtu labda kucheza na Shiboub amekuja anakuja kupiga free header. Kwa hiyo unakuta safu nzima ya ulinzi pamoja na kipa Razak Abalora siku ya Jumamosi haikuwa nzuri.
Tobi,
Naam.
goli la kwanza la Azam FC wanaonekana takriban touch kama nne hivi pasina mtu wa Azam kugusa. Shabalala anapiga krosi, anayecheza kichwa cha kwanza ni mtu wa Simba, unatua chini, bado anacheza mtu wa Simba, anamkuta Dilunga, bado ni wa Simba, anapiga shuti, anatema Balora, inamkuta tena mchezaji wa Simba.
Binafsi kwanza naweza nikasema kwenye hilo goli la kwanza naweza nikasema ilionyesha kabisa kana kwamba defense line ya Azam haiko vizuri kabla ya goli, kwa sababu wao dakika mbili mbele, dakika mbili nyuma walikuwa wametoka kupata goli la kuongoza ambalo alifunga Shabanidi Chilunda. Lakini tukija katika ile goli awali kabisa kabla ya goli kufungwa, unaona kuna cross ambayo ilipigwa. Unamuona kabisa kuna kabla ya goli kufungwa, wakati cross inapigwa kuna mabeki wawili wa Azam wako mbele, alafu kuna mchezaji wa Simba ndo anaenda kucheza ule mpira kwa kichwa. Wakati pia wanaokoa unaenda tena kule kwa Hassan Dilunga. Kuna Wadada ambaye wa kwanza naweza kusema kosa la kwanza lilianzia hapa ndani. Mabeki wawili wameshindwa kuokoa mpira mbele ya mchezaji wa Simba mmoja. Kosa la pili kaenda kufanyika kule kwa Wadada wakati cross inapigwa. Wadada ile lazima alaumiwe kutokana na space yake. Alibidi amkataze au amzuie Hassan Dilunga asipige cross. Kwa kosa la Wadada kuachia cross inatoka upande wake, kosa lake. Lakini kosa la pili tunakuja kwa Razak Kama goalkeeper ambaye unaweza kusema miongoni mwa goalkeeper ambao wanataja kwa ligi ya ndani au kwa wachezaji wa kigeni, mbali ya attitude yake ni moja ya wachezaji wenye performance nzuri na kiwango kizuri. Uache kumtaja goalkeeper wa Azam, Razak Albalola ni moja ya goalkeeper mwenye kiwango kizuri. Wakati mpira unapigwa kwa mazingira jinsi alioitema, hakuitema kama goalkeeper mkomavu, lakini wakati huo huo unamsifu yule ambaye alipiga shuti kiukomavu. Unamwangalia Razak anaucheza ule mpira, lakini wakati Razak anaucheza kwa kutimiza majukumu yake, mpira usiingie langoni. Mpira kulia kuna beki wa Azam, kushoto kuna beki wa Azam, katikati kuna Shiboub. Ilitegemewa kwa ukubwa wa unaweza kusema nani beki wao Yakubu Mohamed, kati yake yeye au Oscar Masai, mmoja angesimama na Shiboub kwa sababu Shiboub ndo alikuwa mtu wa mwisho kwa washambuliaji wa Simba. Angesimama na Shiboub, alafu kati yake yeye au Oscar Masai, mmoja wake ndo angekuwa free. Kwa hiyo wakati ule mpira unarudi kama rebounds kutoka kwa golikipa wao, hata kama Shiboub angeenda kucheza ule mpira, asingeenda kucheza kwa free alivyokuwa vile, mmoja angeweza kumtingisha. Kwa hiyo kuna sehemu makosa matatu mpaka manne katika hilo goli.
Labda Ahmed Razaki ule mpira alikuwa anataka kudaka moja kwa moja, alikuwa anataka kuokoa.
Ndio.
Ni kama alishtukizwa ukiutazama.
Hapana, kwa sababu unajua Mkenge kuna kitu kinaitwa anticipation, makadirio.
Ndio.
Unapomuona mchezaji wa timu pinzani anatoka upande wa kushoto anaingia kulia, unaona anazidi kucut in. Maana yake goalkeeper lazima ufanye anticipation, either atapiga pasi kwa mtu ama anaweza akapiga moja kwa moja.
Ndio.
Na ukisema kwamba kipa ameshtukizwa, unaona anataka kukechi ule mpira, kitu ambacho sio kwa mashuti ambayo mpira ambao unazunguka, maana yake kuna style ya kuokoa, unapiga ngumi ili uende mbali.
Sio sahihi.
Kwa hiyo kimsingi mimi nadhani ili bao mtazame baada ya mpira kuokolewa, mtazame Babarola, mpira umepigwa upande, umehama upande, unapelekwa upande wa kushoto wa Simba.
Ndio.
Mtazame Babarola amesimama upande gani? Amesimama upande wa kulia, kwa maana kwamba anacheza na uelekeo wa mpira na mpira umemjia pale pale alipokuwa.
Yep.
Kwa hiyo kuniambia ameshtukizwa, mimi bado napishana na Mkenge.
Yaani Chazi iko vipi? Ujue wachezaji kwanza, moja ya sifa kubwa wachezaji kwanza ni kusomana wenyewe kwa wenyewe. Kwamba sawa Dilunga ni miongoni mwa viungo ambao pia ana shoot sana. Lakini kuanzia Barola mwenyewe na hata mabeki wake hawakutarajia kama Dilunga anaweza akashuti katika eneo kama lile.
Kwa nini usitarajie?
Cha kwanza cha kuwa nakitazama wao, kitazama hata ile picha, cha kwanza cha kuwa nakitazama wao mashimo, kama Dilunga labda angeweza kumpasia mtu, labda huyo mtu ndo afunge. Alichokifanya Dilunga ni kama amewasurprise.
Sasa sio kwa surprise, kwa sababu ukiangalia kama ile bao likirudiwa, kuna wachezaji watatu wa Simba na kuna watu takriban 6 au 7 wa Azam.
Ndio. Wa Azam.
Maana kulikuwa na uwezekano wa kuziba shimo na kulikuwa na bado kuna uwezekano wa hesabu wachezaji wa Azam wako wangapi.
Na wengine wakabaki.
Wachezaji wa Azam na bado nje ya box kulikuwa na wachezaji tena wengine wawili.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Maana uwezo wa kuziba mashimo ulikuwepo na uwezo bado wa kumzuia, kwa sababu mtazame Jodi anakuja kukumbuka kwamba Dilunga anataka kupiga, tayari Dilunga kashachukua uamuzi wa kufanya nini, wa kupiga. Lakini kama Jodi angekaa kwenye nafasi, mtazame Jodi anapotembea nyuma ya Shiboub, nyuma ya mwamuzi, alipo mwamuzi Elisasi, mtazame huyo hapo Jodi.
Yep.
Yeah.
Unamuona mpira unahama, mtazame Jodi alipo, unahama upande, unapigwa upande wa Shabalala.
Ndio anaenda hapo.
Mtazame Jodi anaondoka. Anaondoka Jodi, huyo hapo, jezi namba 9. Huyo hapo.
Kule kwa mahundi na wadada.
Mwangalie refa alipo uelekeo na mtazame Jodi, anamuona kabisa Dilunga anakata, anaingia ndani. Anaingia Dilunga. Mtazame Jodi na anakuja kukumbuka sasa hivi. Ina maana kama Jodi angewahi, ange ile akili ya Dilunga kugeuka alipogeuka Jodi angesema pale pale aende kumsaidia defender ambaye alikuwa anamark Dilunga. Uwezekano wa Azam kufungwa ile bao asingekuwepo.
Haya, tukatazame
Lakini pia no, tutoe shukrani. Sio shukrani, yani tutoe pongezi kwa Shiboub kwamba ameweza kunusa kuna kitu kipo, ameweza kufuatilia, tunasema ameweza kufuatilia hatari, ameenda kamalizia.
Hiyo ndio kitu tunachoita anticipation sasa.
Anticipation.
Yeah.
Yaani maana yake kwamba kuna lolote linaweza likatokea kwa mchezaji, utakiwa mpaka mpira wa mwisho yani unatakiwa uhakikishe mpaka mpira wa mwisho. Na mwisho wa siku tumeona anticipation ya
Hebu tutazame pia na goli la pili la Simba, namna ambavyo limefungwa. Tujiulize tena hapa, nani wa kumshika uchawi, nani wa kulaumiwa kutokana na goli hilo? Ili hapo move kama kawaida ni kwa wadada kule kule, Dilunga yule yule, Mwisho siku akaja akachezewa madhambi. Bado hamnikubali kama Wadada sio yule Charles.
Level fitness
Mimi subiri nikwambie kitu.
Ngoja Charles ndo amesema Wadada ni moja kati ya madefenders wawili wazuri upande wa kulia, lakini kwa mechi hii kwangu mimi namuona ni miongoni mwa watu ambao walicheza vibaya sana.
kivipi?
Hayo matukio yote mawili hayo, kote hayo la kwanza huko kwake, la pili huko kwake.
Kwa nini usimsifu Dilunga ambaye alimzidi ubavu Nico?
Sawa, Dilunga alikuwa fire, lakini Wadada hakuwa kwenye kiwango chake.
Kwa sababu ilikuwa mimi bado nabisha. Yaani kusema kwamba Wadada hakuwa kwenye kiwango chake, kwa sababu ukiondoa matukio mawili yalozaa bao, sikiona threat nyingine ambayo Simba walisababisha kupitia upande wa Wadada.
Sasa magoli mawili tena bado.
No, yani threat ndio hayo magoli mawili Chazi.
Sasa wakati mwingine haijustify kwa sababu nimetolea mfano goli la kwanza. Wadada aliruhusu cross ambayo haikuleta hatari.
Sawa.
Goli la pili linakuja kufungwa, si goli la kwanza linakuja kufungwa, si kwamba ilikuwa ni makosa ya Wadada. Na hili goli la pili unaona kabisa level fitness ya Dilunga na Wadada ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kikubwa siku ile kwanza kuna kitu ambacho nilikibaini, ukiangalia Simba hali yao ya ufiti wa miili ya wachezaji ilikuwa ni tofauti na Azam.
Ndio.
Duels nyingi ambazo walikuwa wanazigombea wachezaji wa Azam na Simba, Simba alikuwa anashinda mapambano ya fitness.
Sawa. Cross nini, foul imepigwa, Shiboub tena free header anafunga goli la pili.
Mi naweza nikasema bado mimi nina Wadada. Mimi naweza nikasema kidogo naungana na wewe Ahmed. Chaza ametoka kuzungumzia hapa kwamba goli la kwanza cross kupiga, kwamba licha Wadada kupiga upande wake cross haikutoleta na madhara. Lakini ile cross mpaka inapigwa haikuokolewa ile mpaka goli linaenda kufungwa. Kwa ina maana mistake itabaki pale pale kuanzia kwa Wadada.
Cross ipi?
Cross ile ambayo bao la kwanza.
Haikupigwa vipi? Haikuokolewa vipi?
Cross imepigwa haikuokolewa. Yaani wakati unacheza ule mpira.
Sasa cross ambayo inapigwa na madefender wakati walikuwepo.
Chaz, si unaelewa kwamba unasema cross ya goli la kwanza haikuleta madhara kwa Wadada. Lakini ile cross iliyopigwa kwa Wadada ndio cross ile ile, yani move ile ile.
Sio move, sio cross ile ile kwanza. Nakupinga, sio cross ile ile.
Tuzungumzie goli la pili.
Tuzungumzie goli la pili. Tuzungumzie goli la pili.
Goli la pili, Shiboub yuko peke yake anapiga kichwa akiwa huru.
Yes. Yes. Cha kwanza, kabla ya kufunga goli, Hassan Dilunga huyu alimuini kule kule Nicolas Wadada. Na hii shambulizi lilikuwa la pili ambalo linaenda kupatikana goli. Kwanza unaweza kumpongeza Hassan Dilunga. Sio kwenye mchezo huu tu, tangu amemaliza msimu alionekana na performance nzuri. Unaona ile performance yake imekuja kuwa kama starting point katika michezo ya kimashindano. Mwangalia katika mchezo ambao aliingia kule na UD Songo, alionyesha kwa muda ambao yes.
Shida yangu ni uwezo wa mabeki wakati wa Azam FC kwenye kucheza mipira ya juu. Mkeyenge, ukitazama hilo goli, yani Shiboub kama akafunga akiwa mazoezini, yani yuko peke yake.
Ukitazama marejeo ya picha utamwona Shiboub ametokea nyuma. Kuna mabeki walikuwepo Azam wako mbele, labda wangeweza kwenda kucheza.
Hapo Shiboub yuko wapi? Yule pale kainama.
Yeah. Mpira ulivyopigwa yeye ametokea nyuma mabeki akaenda akapiga free header. Kwa hiyo unakuta pia ni mabeki wenyewe kwamba wao walikuwa wanautazama mpira.
Yep.
Shiboub alikuwa anamtazama mpigaji ataweka, unamwona ehe, yeye ametokea nyuma ameenda kupiga free header.
Shiboub yuko peke yake yule pale, alafu kuna mabeki wanne wamejipanga mbele yake.
Kwa hiyo unakuta mtazame huyo huyo huyo, unaona?
Yani hapo kwanza kuna kosa la kwanza. Unaona kuna kabla Shiboub kwenda kupiga mpira kuna center back mmoja amepishana na timing ya mpira. Ukiweza kumwangalia wakati mpira unapita kuna beki anakatiza, yani kitendo cha kupita tu pale. Yeye anapita na mpira, wakati tungepata picha ya marudio nafikiri ingekuwa vizuri. Naungana na hiyo unachokisema, uwezo wa kucheza mipira ya juu, na hilo sio kwenye kikosi cha Azam. Hata hawa Simba tumetoka kuwazungumzia muda mrefu sana tangu season iliyopita. Wana shida hii, hata katika Simba Day walifungwa goli la aina hii, set piece kama hii walipoteza. Lakini unaweza kuangalia katika eneo hilo alicheza Oscar Masai pamoja na Yakubu Mohamed. Kwa unaona kukosekana kwa mtu kama Aggrey Morris naoza kwenye kikosi hicho, unaona kuna weakness fulani pale imetokea. Lakini pia
Na hiyo ya kushindwa kuokoa mipira ya juu kwa upande wa Azam FC ni kama kawaida hivi. Kwenye mechi kati ya Azam na Fasil Kenema walifungwa goli la sampuli kama hiyo. Hebu tujikumbushe, alafu Chazabel tuambie kitu. Ni shida ni nini kwa upande wa Azam hasa kwenye mipira ya juu kwa mabeki wakati? Oscar Masai ana kimo kizuri ukiachia mbali uzoefu mdogo, lakini pia Yakubu Mohamedi amekuwa ni kiongozi ambaye anashindwa aidha si yeye kucheza wala kuwapanga vijana wake. Goli hili hapo kwenye mechi ya kombe la shirikisho wanapigwa mtungi, si naona
Yeah.
nitaka kufanana na lile
Same goal, same goal. Lakini mimi nasema labda ukiwatazama mabeki wa Azam, beki ambaye labda anaweza kumwingia mtu, yani kwenda kugongana naye, ndio huyo ambaye sasa hivi ana injury, Agrey Morris. Lakini ukimtazama Yakubu Ni kama anakabia macho au ni mtu akutoa maelekezo labda fika pale fika, lakini yeye kama sema, kwa sababu unaweza kumtaja ndo kama in charge katika safu ya ulinzi. Bruce Kangwa kushoto, Wadada kulia, labda na Oscar Masai pamoja na yeye mwenyewe. Unaweza kusema kama ndo kamanda wao pale nyuma. Lakini
Agrey Morris ameumia akiwa na timu ya taifa kabla ya michuano ya AFCON kuanza, na kuna hoja nataka ni raise hapa, na ilijulikana kama majeraha yake yatachukua muda mrefu kidogo.
ya ndo nasema hizi hatari. Yeah.
Na dirisha la usajili lilikuwa wazi. Ina maana Azam FC walidhamiria kabisa kwamba watakwenda kuanza ligi wakiwa na Oscar Masai, wakiwa na Daniel Amoah pamoja na Yakubu. Hawakufikiria kuongeza mtu mwingine wa kumsaidia, wa kuwasaidia.
Mimi binafsi sioni shida kwa nini, yani siwezi nikalaumu Azam kwa nini hajamsajili mtu kwa upande wa Gray, kwa sababu ukiangalia libao tunamzungumzia Yakubu, lakini kama unalirudia libao unaona kabisa ni uzembe wa madefender wote wa Azam ambao walikuwa katika zone, kwa sababu Azam unajua kuna namna mbili za kuzuia mashambulizi ya faulo ya mipira iliyokufa au kona.
Ndio.
Kuna zone marking na tight na man to man marking, yani mtu na mtu ama kukaba eneo. Azam kama uliwatazama vizuri wanakaba eneo kabla hata mpira haujapigwa. Wachezaji wa Simba wamesimama free, wachezaji wa Azam wamesimama free, maana yake hao wamekaba kwa eneo, na hii ni shida ambayo nadhani hata kama mna kumbukumbu mzuri, wakati Simba wanapoteza mechi mbili mfululizo kwa mabao matano na kwa mfano na AS Vita, ilikuwa ni style hii.
Yeah.
Wachezaji wetu ni swala, unajua nashindwa kuelewa kwa sababu matatizo unapoyaona, yani matatizo ya mipira ya cross yanazisumbua timu za Tanzania. Kwa wakati mwingine ni bora uapply man to man, yani mtu na mtu,
Yeah.
Ndio.
inakuwa inasaidia kidogo kupunguza madhara ya mipira kama hii kuliko kukaba eneo. Bado hatujana na wachezaji wenye daraja la juu au top player kwa kiasi hicho kuweza kuzuia aina hii ya mashambulizi, yani kwa staili hiyo ya kukaba kwa eneo, kwa sababu tufahamu kwamba pia wakati mwingine ukabaji wa aina hii inategemea na ubora wa wapinzani.
Yep.
Umeshaadhibiwa goli la kwanza na mtu kama Shiboub, maana yake ni kwamba ni mtu ambaye tishio kwa vichwa. Simba tena ndani wana Meddie Kagere ambaye ni tishio kwa vichwa. Unawezaje tena kukaba kwa zoni kwa staili ile ile moja? Kwa hiyo ni matatizo ambayo yanaonekana sasa, sijajua ni kosa la benchi la ufundi au wachezaji wenyewe binafsi, lakini kuna vitu vyenyewe ndani ya uwanja nyewe wachezaji mnatakiwa mjiongeze tu kwamba tayari tulishapoteza goli la kwanza kwa uzembe wa aina hii. Inawezekana labda tubadilike, kwa sababu staili ya kwanza haikutupa matunda, basi tubadilike tucheze kwa staili nyingine. Lakini kama mnashindwa kujiongeza, maana yake unashindwa kuelewa.
Mimi Ahmed, na kuna kitu nataka niongeze hapo kidogo.
Ndio.
Azam ana beki anaitwa Daniel Amoah. Nilimuona akicheza michuano ya Kagame na amecheza vizuri na alifunga moja ya penalti ambayo timu ilifika katika hatua finali.
Kagame.
Sijajua mwalimu Etienne katika mchezo kwamba hakuwa katika plani zake au inakuwaje, kwa sababu ni moja ya wachezaji ambao unaweza kusema wa kigeni, lakini pia ana uzoefu, lakini heiti yake inaweza ikafanana na kama washambuliaji ambao wanapatikana kwenye kikosi cha Simba. Sijajua kama alikuwa majeruhi au alikuwa na shida gani.
Tulikuwa naye juu kule.
Kwa nafikiri kama alikuwa yuko fit, alikuwa na nafasi au alikuwa na sababu yeye kucheza ule mchezo.
Haya, tutazame pia goli la tatu. Wakati tukizungumzia hapa kwamba ama tukilaumu kwamba wachezaji wengi wa timu za ligi kuu si wazuri kwenye mipira ya juu, lakini goli la tatu ambalo walifunga Simba dhidi ya Azam inaonyesha pia hata kwenye mipira ya chini wachezaji wa Azam si wazuri sana. Anachukua mpira Chama, anawafinya wote wawili, wanakubali, anaingia kiulaini kabisa
Kwanza ujiulize goli lenyewe kafunga nani?
Chama.
Mimi nasema katika kitu ambacho hakijawahi kuwa kigumu kwa Chama basi ni kufunga. Yaani kwake Chama kufunga hakujawahi kuwa kitu kigumu, na hata ukitazama ukiachana mchezo huu fuatia hata magoli yake nyuma, anafunga magoli fulani hivi, tuseme goli la Kideoni. Aliwakomba vizuri. Alikuwa ni Oscar Masai na mwenzake Yakubu. Wao walijua kama anaweza kupasia, lakini yeye akadeshi kama anataka pasie, akafenti kushoto akaenda kufunga. Ndio kile ambacho nimetoka kusema mara kwanza na Charles na Tobia tumekisema kwamba shida mabeki wa Azam hawatengenezi contact, kwamba labda kama pale angeweza
Lakini hapa nadhani mabeki watakuwa hawahusiki. Tuangalie ambako Chama amereceive mpira ni eneo la Dumayo. Achilia mbali hizo kupigwa chenga na vitu vya kawaida, ingawa na nyewe ukija kutazama kiundani namna walivyokaa Yakubu na Oscar haikuwa sawa. Lakini Chama amereceive mpira eneo la katikati, kwa maana alipaswa kuwepo moja kati ya viungo kwa ajili ya kudisturb hiyo move.
Sasa ndo hayupo. Ndo hayupo. Wanasema usiangalie ulipojikwaa, tazamia ulipoangukia.
Ndio.
Dumayo pale ndio hayupo sasa, labda ndio kwenye eneo lake, unafanyaje?
Kosa la kwanza hilo.
Kosa la kwanza. Ina maana kama Dumayo imefanyika mistake, hayupo kwenye eneo lake, ndio jina banyiwe beki labda mshindwa kutimiza wajibu wenu.
Ne.
Kwamba angeweza kutoka Oscar Masai Hata Akubu mwenyewe angeenda kumdisturb, lakini haukuwepo na hiyo kwamba wote walikuwa Chama anakuja na mpira wanamtazama na kuziba nafasi zao. Chama akaweza kuwakomba akafunga goli la kideoni.
Charles, goli la tatu.
Unajua kwanza sikuelewa kwa sababu mnapokwenda kufanya coverage ya mpira mmoja wa wachezaji wawili, maana yake mmoja jukumu lake linakuwa ni kumtikisa mchezaji wa timu pinzani na mmoja kwenda kuhakikisha anachukua mpira kutoka kwa mchezaji wa timu pinzani.
Yeah.
Lakini sijaelewa hawa, yani sijaelewa Oscar na mwenzake Yakubu, yani target yao wao ilikuwa ni nini?
Yakubu
Kwa sababu mwisho wa siku yani kama mmoja alikuwa anaenda huku hajiamini kwamba yani kujua lile jukumu lake ambalo anakwenda kulifanya, kwa sababu ukiangalia bado mtazame Oscar ameshachukuliwa huyu nani Yakubu. Oscar kitu cha kwanza yeye anakimbilia golini wakati alikuwa na uwezo, kwa sababu Yakubu tayari ameshapigwa chenga. Oscar kama angejaribu kuslide ama kupambana, ina uwezekano wa kupambania mpira alikuwa nao.
Yep.
na 3 against 3, ukitazama 3 against 3
Mimi kuna kitu kingine nimekiona pia. Kwanza kabisa kabla ya Chama kupata mpira, mpira wa kwanza kucheza alikuwa ni Oscar, aliuokoa. Nafikiri kirudia hapo tutaiona vizuri. Wakati mpira unakuja, Oscar Masai ndo alikuwa anamkaba Clatous Chota Chama. Wakati mpira unakuja, Oscar aliuokoa, lakini alivyouokoa hakuuokoa mpira kwa nguvu. Nadhani tukirudia hapa tutauona. Mpaka Chama anakuja tena kuchukua mpira. Kwa hiyo nilifikiria mimi wakati Oscar ameuokoa ule, kwa nilivyoona mimi ile tukio, Oscar wakati ameucheza ule mpira akiwa na Chama, Oscar akishatimiza jukumu la kwanza na mpira ulibidi wakati unaokoa umeenda katika zoni la kiungo mkabaji, eneo hilo hayupo.
Ndio.
Kwa hiyo nilichofikiri mimi, huyu Yakubu ambaye alikuwa nyuma ya Oscar amzunguke Oscar aje katika position ya Oscar, afu Oscar yeye aende katika position ya Yakubu. Lakini ukiangalia Oscar baada ya kucheza ule mpira ipo karibu hapa, nafikiri mwanzo tungeona vizuri. Wakati Oscar amecheza ule mpira, Yakubu amebaki eneo lake, na alichofanya yeye zaidi kusogea kwa Oscar, yani kusogea hapa kwa Oscar. Na Oscar Chama alichofanya naweza kusema tu ni akili ya mpira. Na kutaka uone Chama mtu hatari, angalia Chilunda alichokifanya. Chama hajafunga, kama ukiangalia vizuri ile video. Chama hajafunga goli bado, lakini alivyowapiga chenga, Chilunda kaeka mikono hivi. Kwa scenario ile, kwa mchezaji wa daraja kama la Chama ilikuwa si rahisi kosa katika mazingira. Cha kingine ninachokiona, nimpongeze Clatous Chota Chama, amekuwa na kichwa tofauti, ameonyesha kwa aina ya wachezaji wakomavu, lakini pia alikuja kuonesha kitu cha ziada kwa sababu Chama aliingia kipindi cha kwanza baada ya John Bocco kutoka. Na ukiweza kuangalia msimu uliopita kati ya Bocco, Kagere au mmoja akipungua kulikuwa na shida fulani. Unaona sasa hivi anaongezeka Chama na kweli ameenda kukiapply hicho kitu.
Hebu tutazame sasa na goli la nne la Francis Kahata ambaye naye alifunga goli la kufanana fanana na hili la Chama. Ili hapo Kahata anaingia nayo anapiga mwenyewe mkenge. Hap unampita anapita nao.
Ni miscommunication. Yani ukitazama goli la kwanza mpaka ile goli la Kahata la mwisho ile, kwamba mabeki wa Azam wanafungwa kwa makosa yale yale, kujikanganya. Yani hawajui Yakubu asimame wapi, labda na Oscar Masai asimame wapi, labda na kiungo wao namba 6 Domayo asimame wapi. Lakini kingine kabisa mimi nasema ambacho Azam walikikosa katika mchezo huu, walimkosa mchezaji wa kaliba ya Mudathiri, kwa sababu ukimtazama Domayo ndo alicheza kama defensive midfielder, na tunasema kiungo mkabaji ndo kama moyo wa timu, lakini kiungo cha ukabaji cha Domayo sio kile labda cha kwenda kupambana, cha kutako mipira, hakikuwepo na kitu kama hicho. Kwa hiyo unakuta angalau wangeweza kuwa na Mudathiri katikati ya uwanja na pia wangeweza kuwa na Gray Morris kwenye safu ya ulinzi. Hatusemi labda Azam kama isingefungwa au wakicheza watu hawafungwi, lakini kuna errors nyingi ambazo tumeziona katika mchezo huu tusingeziona.
Lakini ili goli la nne ni matokeo ambayo mimi kwa upande wangu naona kama ni adhabu ambayo Mungu aliwapa Azam, sababu ilikuwa ni fair play.
Mtazame Masai Oscar. Ya. Ni kweli.
Ndio.
Yani ni mpira ambao ulikuwa utoke, yani Azam walikuwa Simba waliutoa.
Yeah.
Unfortunately Azam hawakuutoa ule mpira.
Ya.
Katika kuutoa watu wakataka kuendelea kucheza, umenaswa ukapigwa. Kwa hiyo ilikuwa ni kama adhabu waliopata, pengine wangeutoa wasingefungwa labda hilo bao la nne.
Ya, kwa sababu aliumia beki wao Bruce Kangwa.
Hapa.
Ya, alivyoumia na mchezaji wa kwanza kupata alikuwa Jodi Chazi, tuko uwanjani pale.
Yeah.
Alikuwa ni Jodi, kwamba kila mtu akajua mpira atautoa nje kwa maana fair play.
Watautoa.
Basi akaenda akaendelea kucheza. Baada ya kucheza Beno akaudaka mpira. Kuudaka mpira Beno akautoa kama Fair play.
Fair play, yeah.
Bruce nakumbuka kahudumiwa pale akaebwa kwenye machela kutoka nje. Labda tulidhani mwamuzi Elisasia atachukua mpira watadunda mpira utaendelea kucheza. Wao wakachukua mpira kwa maana ya kurusha, ni kama Beno katoa mpira, kumbe Beno alitoa yeye kwa maana fair play.
Yeah.
Haya ndio magoli manne ya Simba. Tukirejea hapa tutakuja kuangalia magoli mawili ya Azam FC, kisha tuwasikilize makocha Patrick Aussems na Etienne Ndayiragije, na baada hapo twende tukawaangalie wananchi Yanga na mechi yao ya FC Leopards. Hii ni dakika 90. Yes, tumerejea tena. Hii ni dakika 90. Mimi naitwa Ahmed Ally, niko na Charles Abel, Abdullah Mkeyenge pamoja na Tobias Sebastian, na bado tunaitazama mechi ya ngao ya jamii kati ya Simba dhidi ya Azam FC. Na nikwambie tu kwamba tangu Azam FC imeanzishwa, hii ndo mara ya kwanza wanafungwa idadi ya magoli mengi, magoli manne. Tutazame goli la kwanza la Azam FC likifungwa na Chilunda, na goli la mapema kabisa ambalo kila mtu aliamini sasa leo Azam mambo ni wembelu wembelu kabla ya shilingi haijageuka.
Ukiangalia mchezo huu unaweza nikasema timu zote mbili zilikuwa na defense line mbovu. Simba mabeki wao wote unaweza kusema beki anacheza kati kwa maana Erasto pamoja na Wawa, beki anacheza kushoto Shabalala na hata Shomari Kapombe hakuwa na performance nzuri katika mchezo huo. The same tu mabeki ambao walicheza kwenye kikosi cha Azam ambao tulitoka kuwazungumzia hapa katika magoli manne ambao walofunga. Ukiweza kuangalia goli hilo ambalo amefunga Shabanidi Chilunda, nakumbuka ilikuwa kwenye dakika ya mwanzoni kabisa mwa mchezo, kwenye dakika 14 hivi, 14 13.
Dakika 13.
Dakika 13. Kabla ya kufunga goli hilo mapema kwenye dakika ya 5 ya 6, Chilunda alikutana na mpira ambao alikutana yeye na Beno Kakolanya.
Dakika ya pili.
Dakika ya pili, kama angekuwa makini, angekuwa mtulivu kwenye ile nafasi kwa daraja ambalo alifika yeye kucheza mpaka Spain, unaweza kusema maandalizi ambayo alipata yeye kwa wachezaji ambao au kwa ligi ambayo alienda kucheza yeye, kwa nafasi ile ambayo alicheza kwa nafasi ile ambayo alipata katika mchezo huu, kama angeongeza umakini nadhani alikuwa na uwezo wa kufunga.
Bana, muona wao anabutua butua tu hapo.
Yes. Ukiondoa tu nafasi hiyo
Hebu angalia hiyo. Kuna mguu wa kwanza wa Nyoni ulipita.
Na kuna miguu kama ilipita miguu miwili pale.
Ukaja mguu wa wao ukapita.
Unajua ilikuwa ni panicking ambayo na kuonesha, mimi nadhani na wao na Erasto hawakuonesha kama ni wachezaji wa daraja la juu na wachezaji ambao wana uzoefu na wamecheza muda mrefu, kwa sababu kulikuwa na appeal, yani kwa kama Simba wanalalamika kwamba kuna mchezaji wao alifanyiwa foul ambaye alikuwa ni Kapombe.
Yaani Yeah.
Mwamuzi akaruhusu mpira uendelee kuchezwa. Sasa namna ambavyo wao na Erasto walivyokuwa wanauokoa ule mpira, kama angekuwa na utulivu ili goli wasingefungwa.
Yeah. Ndio.
Lakini unaona wao akili yake yote ilikuwa kama kuokoa ule mpira huku pamoja na kumchezea rafu mchezaji wa timu pinzani.
Mcheza rafu.
Unfortunately asila hasara, unaona anapiga mpira anaokosa mtu, anakosa mpira, watu wanakwenda kuscore. Kwa hiyo ni matokeo ya ukosefu wa busara na utulivu.
Hii hapo. Huyu wa kwanza kaosha. Wa pili huyo kaosha.
Huyu Erasto huyu
Huyu wao ambaye alipiga shuti
Wa kwanza Erasto, wa
wa
wa kwanza
pili wao.
pili wa Erasto ndio
rafu ya kwanza alicheza Erasto, akaukosa mpira, akaenda tena wao akacheza tena ile rafu, akaukosa mpira na
Yeah.
akakosa mpira.
mtu. Kwa hiyo ni matokeo ya kukosa utulivu na busara kwa madefender ambao wazoefu kama wao.
Tutazame pia na goli la pili la Azam ambalo limefungwa na Frank Domayo Chumvi. Kazi nzuri ya Obrey Chola Chirwa. Hii hapo tabu ilianzia kwa Mohamed Hussein Shabalala.
Binafsi nilifikiri kwanza kabla ya goli Chilo alikuwa na nafasi ya kuanza kwenye mchezo kwa performance ambayo alionyesha, ila sikujua mwalimu Etienne kuna kitu gani alikiona kwa Chirwa au kwenye mazoezi aliona kitu gani kwa Chirwa. Lakini tukizungumzia ile goli naweza nikasema ni goli ambalo linafanana kwanza na goli ambalo Domali aliwafunga Simba kwenye mechi ya ligi msimu uliopita.
Yeah.
Nakumbuka ilikuwa ni Novemba 22. Domali alifunga goli la aina hii, scenario hii ambayo inafanana. Lakini tukija kwenye ile goli kwanza, tumpongeze Obrey Chirwa, ameonyesha ukomavu kwa jinsi alivyopokea mpira na kumlazimisha Mohamed Hussein Shabalala. Mwanzoni tulitoka kumzungumzia Bruce Kangwa, Nicolas Wadada, goli ambao alifungwa hasa lile goli la pili ambao Shibobu lilikuwa alienda kucheza mpira wa faulo, ni goli ambalo linafanana kama na ile ambayo Simba wamekubali kufungwa kwa scenario ambayo alionyesha Chirwa.
Niko wa dada.
Na mimi binafsi Ahmed, Chirwa anajua silaha yake. Chirwa kwanza ni mtu ambaye yuko fiziki, Ana nguvu. Kwa scenario ambayo nilifikiria mimi kana kwamba alipopokea ule mpira ilikuwa ni lazima, au kwa jinsi alivyo lazima umtegee na sasa lazima uweke mpira mbele afu mfukuzane. Na kweli unaona kabisa Shabalala amewekewa mpira mbele yake, ameshindwa kwenda kufukuzana nani mpaka Chiro anaenda kupiga unaweza kusema vipas.
Lakini yote kwa yote, Charles Toby pamoja na Mkeyenge, kama si umakini mdogo wa Azam FC, wangeweza kupata magoli mengi. Point yangu ni kwamba mabeki wa Simba wanafikika kiurahisi sana,
Ni kweli.
Na kama si na pia kama sio umakini mdogo wa Simba, Azam angefungwa goli nyingi.
hawazuiliki.
Naweza kukuhesabia scenario.
Ndio.
Kagere amekosa 1 on 1 na kipa, ambao tayari kuna wachezaji walikuwa washakaa kwenye nafasi.
Sawa. Ndio.
Kuna nyingine Miraji Madenge 4 against 1, wachezaji wa Simba wako wanne. Beki wa Azam bakia mmoja. Miraji Madenge akashindwa kufanya kitu alichokifanya Chama. Bado tena kuna ile ilikuwa penalty
Penalty ya
Hiyo hapo
ambayo
hii hapa.
Hii hapa ni ya
unasema.
Hii hapa.
Kagere.
hii
Hii hapa ni ya Kagere.
Hii.
Kagere amepoteza nafasi mbili, moja kipindi cha kwanza.
Kwanza hii tunahitaji ni uchoyo, ubinafsi ama ni ushindani kwamba tayari wenzangu wameshafunga, mimi sijafunga.
Yeah.
Tunahitaji hii.
Mimi simlaumu Medi.
Kwa sababu alikuwa na uwezo wa kukevu tu hapo nyepesi, afu watu wana ndio.
Mimi simlaumu Medi, mimi namlaumu mtu ambaye alitoa hii pasi. Kwa sababu angalia mazingira ambayo alikuwepo Kagere. Defender yote mwenye akili ambaye amebaki mmoja anajua kabisa mpira wa mwisho ungepelekwa kwa Kagere. Ndio maana defender kama umemwona aliibia sana kwa Kagere mpaka akaweza kumwahi Kagere wakati anapiga shuti akaenda kuwahi. Lakini hebu jiulize kwa nini Chama goli la Chama hakuweza kumpenyezea mtu ambaye alikuwa pembeni yake? Kwa sababu alikuwa anajua akili yote madefender ilikuwa inawaza mawili. Kwanza kumzuia yeye na kumzuia mtu ambaye alikuwa nani. Wanasema unapokuwa unashambulia kama upo kwenye asilimia 99, mpe ambaye alikuwa katika asilimia 100. Mimi nadhani Miraji angeweza kufanya kitu kwa yule beki ambaye alibaki, kama angeweza kumpindua beki na kumtengenezea au mtu yule ambaye alikuwa anasimama mbele yake, alikuwa katika nafasi nzuri kuliko Meddie Kagere. Lakini bado Kagere ni mechi ambayo hakuwa katika form, kwa sababu kipindi cha kwanza alibaki yeye na golikipa anamtazama, Boko alishakuwa amekaa kwenye nafasi, Kagere akapiga akambabatiza golikipa. Bado kuna ile ya pili ya penalty ambayo aliangushwa Miraji ndani ya box.
Shindwa.
Kwa hiyo kiukweli mimi napata wasiwasi na safu za ulinzi za timu zote mbili. Wanakwenda kwenye mashindano ya kimataifa, aina ya makosa ambayo nimeyaona inasikitisha, kwa sababu leo unacheza na Azam, Shabani Chilunda anapata nafasi tatu ndani ya boksi, Jodi anapata nafasi moja ndani ya boksi, wanashindwa kufunga. Lakini unakuja kukutana na watu ambao nafasi moja na kufunga moja ni hatari kwa Simba, lakini pia hata kwa Azam pia ni hatari kwao.
Hebu tuitazame pia nafasi ya wazi ambayo alipata Chilunda alafu akapoteza. Chilunda amerejea kutoka Hispania. Ni yule yule Chilunda, kuna kitu ameongezeka ama ameganda?
Mimi nadhani Chilunda bwana amestaki yani, kwa sababu mimi sitarajii mchezaji ambaye yani mchezaji wa kaliba ya Chilunda ambaye kwanza ametoka Spain, ametoka sehemu ambayo mna train vizuri, kuna facility nzuri yani kiujumla, kwa maana training, mapumziko mazuri, anakuja nyumbani labda atuonyeshe kitu cha tofauti, anakuja kufanya kitu ambacho sidhani kama hata labda hata Kagere mwenyewe labda anaweza akakosa.
Hii hapo. Dodo hilo.
Labda unaweza ukazungumza pia experience, kwa maana labda Kagere ana experience kubwa tofauti na Shabani Idi. Kwa hiyo unakuta Chilunda hapo kwanza alipoteza nafasi. Unajua kabla kufunga hii nafasi ambayo alipoteza. Na tuko jukwani pale, hata mashabiki wa Simba yani kama wanajua dogo anaenda kuweka. Lakini umakini umefanya hesabu zake zilikuwa nzuri, lakini hesabu zilizidi zaidi kwa sababu ni yake alikuwa ni kuchota, na ni magoli ambayo tunaona anafungaga Lionel Messi, lakini aliuchopu mpira ulikuwa ni mrefu zaidi.
Angeweza kufanya nini kingine pale, Toby?
Mimi binafsi goli la kwanza ameonyesha ukomavu kufunga kwa mguu wa kushoto, na kwa mazingira jinsi alivyokuwa nadhani Beno alibana upande wake yani Beno alikuwa upande wake wa kushoto na Chilunda alibanwa kwa upande wake wa kulia.
Hiyo ni nyingine.
Hii ni lingine, ni ya pili. Kwa nilichofikiria kwa ile ya kwanza ile ambayo
Alichop.
aliuchopu alikuwa na uwezo wa kurudisha mpira kwenye mguu wa kushoto, alafu angefanya kile ambacho alikuwa anataka kufanya.
Lakini Beno kama alificha goli pale ukitazama vizuri.
Beno amekuja lakini ameacha goli upande wa kulia kwa Beno, goli ni kubwa.
Ndo pale kamwibia kwamba ili akipiga aweze kudaka
Yes. Asa Chilunda alikuwa analeta mpira kwenye mguu wa kushoto, goli linakuwa kubwa upande wake. Lakini kwa upande ule wa mguu wa kulia, goli lilikuwa dogo kwa sababu Beno ameshasogea. Ukitaka kuangalia scenario hii ya goli ambayo alifunga la kwanza, kama angelazimisha kupiga na mguu wa kulia, eza umgonge beki au eza Beno kwa sababu alikuwa kashaziba. Lakini kaleta kushoto, space ya goli imekuwa kubwa.
Yote kwa yote, Charles Abel, timu zote zimeonyesha mapungufu makubwa sana.
sana.
Tunaelekea kwenye michuano ya kimataifa. Nini kirekebishike kuhakikisha kwamba timu zetu zinafuzu kwenye hatua hii ya mzunguko, hatua hii ya awali?
Kwanza ni safu zao za ulinzi. Zimefanya idadi kubwa makosa katika mechi hizi ambazo kama wapinzani wangekuwa makini maana yake wangeruhusu mabao. Kwa hiyo kuelekea katika mechi kama hizo wanatakiwa wafanye kazi kubwa katika kipindi cha siku 6 zilizobaki kabla au siku 5 kabla ya kuelekea kabla ya mechi zao za kimataifa. Lakini bado umakini wa hali ya juu unahitajika katika safu zao za ushambuliaji. Unajua inawezekana timu imefunga mabao 4 au imefunga mabao 2, watu wakaridhika wakaona kwamba alistahili, lakini wakati huo umepoteza nafasi ngapi?
Yep.
Na kuna ile nafasi ambazo ukizipoteza ni uwezi mtu yani sio nafasi, yani mtu hawezi akakusamehe kwa kuzipoteza. Kwa hiyo kimsingi kwenye swala la safu za kiungo sina wasiwasi nazo. Timu kama unatengeneza nafasi na unakosa mabao ya wazi, manake uko vizuri kwenye safu ya kiungo na umeweza kuzitengeneza nafasi. Hii ni jambo kubwa sana kwenye mchezo wa mpira. Lakini je, unazitumia vipi hizi nafasi na kuzibadili kuwa mabao, au unatengeneza vipi mazingira magumu kwa mpinzani kulifikia lango lako? Kwa hiyo kwa mechi kama hizi za kimataifa, safu za ulinzi zinatakiwa ziongezewe umakini na zicheze kwa tahadhari ya hali ya juu, lakini pia kwa washambuliaji nafasi kama hizi wanatakiwa wazitumie vizuri, kwa sababu sio kila timu itakupa nafasi 5 au 6 kwenye mchezo mmoja za kuingia ndani ya eneo lao kama ambavyo walizipata juzi.
Sasa tukawasikilize makocha wa timu zote mbili, tukianza na kocha wa Simba Patrick Aussems. Anasemaje baada ya mchezo ule kumalizika na kupata ushindi huo, anaingiaje kwenye ligi kuu, lakini pia anaendaje kwenye mechi ya marudiano dhidi ya UD Songo? Lakini je, kupitia mechi hiyo ni kitu gani amekiona kwa timu yake?
Jodi ameweka vizuri sana, mwamuzi anasema yuko onside. Shabani Idi Chilunda. Chilunda
And to be honest with you, it's good that these things happen now, because we will be able to work on it this
Niwe mkweli tu, nashukuru hili limeonekana sasa kwa sababu tunaweza kufanyia kazi wiki hii.
week. So yesterday we had some problem with this long ball in the back of our defense.
Ni kweli tulikuwa na hayo matatizo kwenye safu yetu ya ulinzi. Leo asubuhi tumeyazungumza, wiki hii tunaamini tutayafanyia kazi kwa maana tutayaboresha.
We talk about that already this morning. We will work again during the week, but it was better that it happened yesterday and not next week.
Ni vyema yametokea sasa na sio wiki ijayo. Wachezaji wangu ni werevu, hivyo wanaelewa nini wanapaswa kufanya.
But I have a clever players, so they will understand what they have to do.
Naomba sasa kwa sekunde 30 wote tukae kimya. Naomba wote tusikilizane.
You know, I think that Simba Day is a really special event. So fans are coming in large numbers. Now next week we are playing CAF Champions League, and I think that the stadium will be full.
Nafikiri Simba Day ni tukio la kipekee.
Unfortunately, I would say unfortunately, I think that now they are used to play and to have big games at home, and when some other games are coming, the fans are not coming to the stadium.
Mashabiki wa Simba wanakuja kwa wingi wao. Wiki ijayo tunacheza mechi ya ligi ya mabingwa Afrika, uwanja utajaa. Kwa bahati mbaya nadhani sasa mashabiki wamezoea utamaduni wa kucheza mechi kubwa nyumbani, hivyo mechi nyingine mashabiki hawaji.
And I think it's a pity for the players, because they deserve to have a lot of fans in the stadium, especially because we are playing an attractive football, we are playing an offensive football, we score a lot.
Ni simanzi kwa wachezaji kwa sababu wanastahili kuona mashabiki wengi uwanjani, maana tunacheza kandanda la kuvutia, tunashambulia, tunafunga magoli mengi. Pengine labda muda wa mechi haukuwa rafiki kwao, lakini ulikuwa ni mchezo wa fainali.
Maybe also the schedule time of yesterday was not the right one, I don't know, but it was a Super Cup, and yes, we were expecting more people at the stadium, but I guess, and I'm sure that the result of yesterday will then make coming into the stadium later, no problem.
Tulitegemea watu wengi uwanjani, ila nina uhakika matokeo tuliyoyapata yatawafanya waje kwa wingi baadaye. Sina shaka na hilo.
kwa pamoja wakizungumza na wachezaji wa John Raphael Bocco ametolewa maumivu
It's now a little bit more than 1 month that we are training together. We have 50% of the team who is new. So these new players needs to be with my philosophy, with my request as well.
Ni zaidi ya mwezi mmoja sasa tunajifua kwa pamoja. 50% ya kikosi ina wachezaji wapya.
So,
kwa pamoja
Hivyo hawa wachezaji wapya wanalazimika kuzoea falsafa yangu na kufuata matakwa yangu pia.
wakizungumza na wachezaji wa John Raphael Bocco ametolewa
Nashukuru mambo yanakwenda vyema. Hatukutarajia kucheza mechi hizi za CAF kwa sasa, ila ngao ya jamii tulijua.
maumivu
and it came very, very early in the season.
Mechi za CAF zimekuja mapema mno kabla ya msimu. Nilisema awali yawezekana tusiwe fiti kwa 100%, lakini siku hadi siku, wiki hadi wiki tunajiboresha.
So I said already before that we will not be 100% ready, but they
kwa pamoja
Bado tuna wiki moja ya ziada kujiandaa na mechi ya marudiano dhidi ya UD Songo.
wakizungumza na wachezaji wa John Raphael Bocco ametolewa.
Tulipata matokeo mazuri kule, lakini tunapaswa kumaliza kazi na ndio malengo yetu.
good Result there, but we need to finish the job. So that's our target.
Yes, huyo ni kocha Patrick Aussems akizungumzia kuhusiana na timu yake. Tumemsikia na tumemwelewa. Kwa sasa tumgeukie Etienne Ndayiragije, kocha wa Azam FC, na yeye anatuambia nini baada ya ngao ya jamii, lakini pia kuelekea mechi ya marudiano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Nilipata timu as a team kwa ujumla wote pamoja tukiwa Ethiopia. Kwa hiyo ukiangalia ni wiki moja, na hii ndilikuwa wiki ya pili niko na kikosi kamili kutokea pamoja, japo ningali na majeruhi ambao kama Captain Aggrey Morris, kuna Mwantika pia, kuna Mudathiri, kuna Darasebo, na wao wote hawapo, na unaona na position zao ndo hadi now tungali tuna struggle gisi ya
Kikosi. Ya, ndo tuseme ndo bado zinaonyesha kuna tatizo au pungufu hata ikiwepo kwa mchezo wa jana.
Ndio unaona kama ndo kwenye bado tuko na hiyo tatizo ya. Na hata kupata hizo goli mbili inakuwa ni kazi kubwa, ni kitu cha kujipa moyo, kufikiria kwa kazi ambayo imefanyiwa katika kipindi cha wiki mbili.
Naam. Fikiria.
Sasa nafika najiimagine nikikuwa na muda mrefu watakuwaje, watafika zaidi na wanaweza kafunga zaidi. Kwa hiyo ni kitu positive. Nikiwekeza tena kwa wale ma striker wangu na mfumo wote wa gisi ya kutafuta kufunga, tunahitaji kufunga zaidi. Force tutafute kushinda kupata goli nyingi. Nikiwa nimeweza kupata goli mbili kwa timu kama Simba, nina imani kama wakipushi zaidi kuna uwezekano wa kupata goli ya zaidi ya mbili. Halafu beki yangu niliona makosa gani wanayo na pressure na gisi mechi ilikuwa, wakiweza kupunguza ile ma mistake kama walifanya, kwa sababu attacking force ya Simba sidhani kama ina level moja kama yenye ile Fasil Kenema. Kwa hiyo wakidhibiti, wakipunguza na huko mbele wakipushi tena zaidi, kuna uwezekano wa kupata hiyo ushindi, na tuna imani kuwa kwa kweli tutafika.
Yes, huyo ni Etienne Ndayiragije, kocha wa Azam FC. Tumemsikia pia na yeye na tumemwelewa kuhusiana na timu yake.
Kampenja ambaye.
Yes, mambo ya ngao ya jamii hayo yalinoga namna hiyo. Ngaba.
Kweli kabisa.
Unajua wakati mwingine unaweza ukatazama ngao, yani wale waliobeba ndo wakawa ngao yenyewe, yani ngao imebeba ngao.
Ngao ya ngao. Kwa hiyo hapo kilichokuvutia ni ngao na wabebaji wake.
Ngao na wabebaji wake.
Mimi binafsi nimevutiwa na wabebaji.
Mimi nikitoka kusema mchezo kiujumla kwamba imekuwa ni too much kwa sababu mara nyingi tukikaa hapa tunazungumzia safu ya ulinzi ya Simba na makosa yamekuwa ni yale yale, lakini tumeona wameenda kufanya usajili wa mabeki, lakini kwangu mimi sijaona kama kuna beki wa kwenda kumpa competition Wawa ama Erasto Nyoni.
Ndio.
Fraga namuona ni beki ambaye kwanza ni mtu mzima, ana 30 plus. Sioni kama anaweza kuja kuongeza kitu kipya katikati ya Wawa na mwenzake Erasto. Nikimtazama Kennedy Juma namuona ni kama beki ambaye sio mtu kwa mkopo kwenda Namungo.
Bukaba.
Po Bukaba. Simuoni beki ambaye sema leo bwana beki huyu kaja Wawa yani beki wa kuja kuhatarisha nafasi za Wawa na Erasto. Kwa hiyo unakuta labda nilitarajia Simba msajili beki labda yeah.
Ona mambo hayo, acha kuongea sana, ona mambo hayo.
Labda nilitarajia Simba itasajili watu kama kina Kaboso Chongo, kama kina Mondeko. Kaboso sasa bwana beki huyu anakuja kuimarisha safu ya ulinzi ya Simba. Lakini unaona sehemu pekee ambayo ilikuwa ina matatizo lakini haikuwa na matatizo makubwa sana kama nafasi ya ulinzi wakati, nafasi ya pembeni. Simba msajili Gadieli na tumeona kabisa Gadieli amekuja katika kikosi, amekuja kuhatarisha nafasi ya Shabalala. Kwamba tuliona mechi ya Msumbiji alicheza Shabalala, alicheza Gadieli, mechi ya juzi ndo alicheza Gadieli, alicheza Shabalala. Kwa hiyo unaona nafasi ya pembeni kwa Gadieli kuna marekebisho, angalau pia kwa urejeo wa Kapombe nafasi ya kulia pia kuna marekebisho. Lakini kati unaona nafasi ni zile zile. Lakini kitu kingine ambacho sijakipenda katika mchezo huu, baada ya mechi kumalizika wachezaji walipewa medo.
Ndio.
Nilimuona Shwaboja alichukua medali akatupa kwa mashabiki. Kwangu haikuwa, yani sio kitu ambacho kimenishangaza. Lakini kitu ambacho kimenishangaza, mlinda mlango wa Azam Lazak Balola alipewa medo yake, Baada ya kushuka pale kwenye ile nini meza ambayo iliwekwa ile kwenda kupokea medali, akachukua medali akaitupa chini. Kwangu mimi sijaona kama ni kitu kizuri.
Lakini pia kwa kuongezea alichokisema Mkenge, kuna kitu fulani wachezaji wa Azam, unajua tumezoea utamaduni kwamba mpira ni mchezo wa fair play.
Ndio. Yep.
Na mara nyingi tunaona kwamba kufungwa ni matokeo yanayoumiza, lakini wakati mwingine lazima uoneshe fair play kwa mtu ambaye amepata matokeo dhidi yako. Na sikuona sababu ya wao kuondoka tu baada ya kuvishwa medali, kwa sababu kikawaida unapovaa medali yako kama ni ya ushindi wa pili, maanake onesha ungwana, ku appreciate kile ambacho mpinzani wako amekipata.
Mwenzako amekifanya.
Baada ya kukabidhiwa na nile yake ndio unakwenda nyumbani vyumbani, na hii ndio ambayo inaonekana. Lakini wachezaji wa Azam unaona kabisa ni sikufurahishwa na kile ambacho unajua si kitendo cha wanamichezo, yani hawalazimishwi, lakini kwa maana dhana ya mpira ni mchezo wa uungwana, walitakiwa ku appreciate kile ambacho yeah, of course walitakiwa angalau kuonesha kwamba bwana, kwa leo mmetuzidi, tutapambana kwa awamu ijayo.
Yep. Hasa ukifungwa kwa kuzidiwa. Kabla ya kuondoka hapa, waamuzi sita, comment yake, maana tusubiri wa Burundi ndo tuanze kwa Zodoa. Kiwango kilichoonyeshwa na waamuzi wote katika mchezo ule kwa ufupi tu.
Kwa ufupi naweza nikasema ni 50 kwa 30, kwa maana kwamba kuna asilimia 30 kufanya vizuri, kwa asilimia labda 70 wamefanya vizuri, na miongoni mwa tukio ambalo
Basi sawa, kama amefanya vizuri 70% inatosha hiyo. Tuwageukie wananchi na wenyewe.
Ila mimi binafsi sijaona haja ya kuwa na waamuzi sita.
Hujaona?
Yeah, yani bora tungebaki na waamuzi watatu kwa sababu kama kuna makosa ya kawaida ambayo waamuzi wanaweza wakamsaidia mwamuzi wakati wanashindwa kumsaidia, kuna haja gani ya kuwa na waamuzi sita? Kwa hiyo mimi binafsi
Ndo tumeanza, lakini kuwa na waamuzi sita, labda tunavyozidi kwenda watajifunza zaidi.
Ahmed umeninyima kuelezea. Umeninyima kuelezea kwa nini nimesema waje kidogo, dakika moja hata simalizi.
Tuhame mechi, tuhame mechi ziko nyingi, mechi ziko nyingi. Bana, AFC Leopards walikuwa hapa nchini Tanzania, mechi yao ya kirafiki dhidi ya Yanga, na Yanga akishinda goli 1-0. Nilibahatika kuangalia mchezo ule mara nyingi zaidi hadi marudio yake, nikitaka kuitazama Yanga ili niifahamu tu Yanga inacheza kwa namna gani, lakini bado sijawaelewa Yanga kiukweli. Kwanza wanabutua sana mipira, yani mpira ukiwa kwenye lango lao hawaanzi moja kufanya build up, inapigwa ndefu, safari inaanza hivyo. Shida ni nini Yanga? Uoga umewajaa kufungwa ama ni nini?
Nimeitazama mechi. Uwanja wa huo Arusha, Sheikh Amri Abeid, kwanza haukuruhusu uweze kucheza, kwa sababu hata baada ya mechi ulimsikia Mwalimu Zaela
Sheikh Amri Abeid.
Ndio.
akiuzungumzia uwanja, na pia hata timu iliyoanza ya Yanga hapa naona ndo 90% ya timu itaenda kucheza dhidi ya Township Rollers. Niliona urejeo wa Kevi Boxer, Alimtoni, Lamine Moro, wakina Balama, nani Shishimbi, Banka mwenyewe, Anko aliingia baadaye, juu akaanza Sydney yule pamoja na Juma Balinya. Kwa hiyo unaweza ukaiona hii ndio timu kama ndio kikosi cha kwanza cha Yanga. Na ukitazama ndio mchezo wa mwisho huu wamecheza kabla hawajacheza mchezo wao wa Jumamosi dhidi ya Township Rollers. Kwa hiyo unakuta kwa nature ya uwanja ulivyokuwa hauwezi kupata hiyo ladha ambayo unaitaka Ahmed katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Yaani uwanja haukusupport. Uwanja una support kwenye kupiga ndege. Labda atachukua huku Alimtoni ataswitch kwa Boxer, labda Boxer naye ataswitch kwa Mapinduzi Balama, lakini useme timu ipasiane katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid huwezi kupata hicho kitu kwa sababu uwanja ni kama una magugu magugu. Na hata mwalimu mwenyewe alisema kwamba uwanja tuliocheza katika uwanja mbovu, kwa hauwezi kupata kile ambacho tumekiandaa vizuri kwa ajili ya kwenda kupambana dhidi ya wapinzani wetu.
Charles, unakubali kwamba Yanga wanashindwa kupiga pasi kwa sababu ya uwanja mbovu wa Sheikh Amri Abeid?
wala sio uwanja. Yanga tangu mechi ya Township Rollers hapa dakika takriban 65 hawakucheza vizuri. Kipindi cha pili dakika za mwisho ndio walionekana kidogo wanaanza kuwa na ile muunganiko wa kitimu. Kwa hiyo shida kubwa Yanga wanakosa muunganiko wa kitimu, lakini na hii nadhani imechangiwa kupata muda wa kutosha wa pre-season, wa muda wa maandalizi, kwa sababu kikosi cha Yanga kundi kubwa la wachezaji ni wapya. Ukiangalia hata kina Mohamed Issa Banka ambao walikuwepo tangu zamani hawakuwa wanapata nafasi katika msimu uliopita, sasa wanaanza kupata nafasi katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo Yanga wanakosa muunganiko wa kitimu, na hii nadhani ndio inawachanganya, kwa sababu ukiusingizia uwanja mbovu, Leopard wamecheza vizuri, wamecheza katika uwanja upi? Wao walikuwa na uwanja wao wanaochezea na Yanga walikuwa na uwanja wao wanaochezea.
Kwa hiyo nadhani hii ni shida na Yanga ukitazama inategemea zaidi uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, sio uwezo wa kitimu. Kwa hiyo hii ni kazi ambayo nadhani benchi la ufundi linatakiwa lifanyie kazi na lijikite katika kuhakikisha muunganiko wa kitimu unapatikana. Unaweza ukawa na wachezaji wazuri, lakini kama una muunganiko wa kitimu ikawa haina tija.
Charles, Toby, Mapinduzi Balama anaonekana kama amechukua nafasi ya Ngasa hivi. Mara kadhaa amekuwa akianza yeye, baadaye ndo anakuja anaingia Mrisho Ngassa.
Unaweza ukasema ni mimi binafsi, na ukimwangalia Mrisho Alfan Ngasa kwa jinsi anavyocheza na pamoja na Mapinduzi Balama, mi kwa sasa hivi naungana na kocha Mwenye Zahera. Kwa sababu gani? Kwa maana kwamba Balama anaweza kaofa vitu vitatu mpaka vinne kwa wakati mmoja, ambapo Ngasa anaweza kaofa viwili. Nikianza na Balama ambaye anapewa nafasi ya kuanza mara kwa mara kwa kikosi cha kwanza, muda ye ubunifu wake wa kucheza kama kiungo, kuna muda anakuja kama kucheza kama kiungo ndani, afu kiungo mmoja wa kati, kwa maana kiungo wa kati anasogea juu kwenda kuongeza namba ya washambuliaji. Lakini pia sambamba na hilo ni mzuri kwenda kupiga pasi, kwa maana pasi za kwenda mbele, pasi za kushambulia. Tumemuona kwenye mchezo wa Township, tumemuona kwenye mchezo ambao wacheza jana, licha ya kuwa pasi nyingi ambazo zimepiga eneo la ushambuliaji limekosa umakini, lakini hata katika mechi ambayo walicheza na Taifa Jang'ombe kama sijakosea, au KMKM kule Zanzibar, ile aloshinda Mlandege ni mmoja alionyesha ni mzuri kwenye kupiga pasi za kushambulia, lakini pia licha ya kufa hivyo ana ofa kwenye kukaba, kwa maana kwamba timu inapoenda kushambulia ye yupo, lakini pia timu inaposhambuliwa kupitia pembeni, kwa maana kama akicheza winga wa kulia anamsaidia fullback wa kulia kama ni boxer, au kama akicheza winga wa kushoto anamsaidia winga fullback wake wa kushoto awe Alimtoni awe Marcelo anamsaidia, na ndio hicho mwalimu Mwenye Zahera anafurahishwa nacho au analizika nacho.
Ila aloshinda Mlandege
Lakini tukija kwa Ngasa, kwanza ni mzuri kwenye kushambulia. Kuna mtu asofahamu uwezo wa Ngasa, ana speed, anakimbia, lakini timu inaposhambuliwa unaweza kusema kama Ngasa umemtoa timu inaposhambuliwa. Na kwa aina kwa kitu ambacho anakitaka mwalimu Mwenye Zahera, mchezaji muda wote awe bize kwenye kushambulia awepo na kwenye kukaba awepo, obvious Ngasa atamtoa. Lakini Ngasa hawezi kucheza ndani ya dakika 20 mpaka 30 bila kuweza kufanya udambu udambu. Kitu hicho nadhani akimfurahishi kocha Mwenye Zahera. Ukiweza kuangalia katika mchezo wa jana, licha ya Yanga kuongoza au kupata ushindi wa bao moja, aliingia Ngasa na alijaribu kufanya vitu ambavyo viliinua mashabiki, lakini kocha alionekana kana kwamba kufurahishwa vile vitu ambavyo Ngasa ameifanya. So far Mapinduzi Balama moja ya wachezaji wazuri na namuona atakuja kuisaidia Yanga na ameanza kuonesha hicho tangu akiwa katika kikosi cha Alliance msimu uliopita.
Bana, umeona hii ya Shikalo hii, eh? Hii ilikuwa ni kwenye Mr Police Tanzania ile.
Yes. Yes, unaona kabisa Ditra.
Mkeyenge, Ali Mtoni Sonso jana amezima namba 3.
Yeah. Yeah. Yeah.
Maana yake ni kwamba Marcelo Muharami Ali Marcelo nafasi yake kama ina mashaka mashaka hivi, ama bado kocha Zahera anajaribu mitambo.
Vyote viwili kwa pamoja, kwamba mwalimu anajaribu mitambo na pia nafasi ya Marcelo iko shakani. Ujue watu hawajui, watu tumeanza kumuona Alimtoni akicheza center back Lipuli. Lakini mimi nakumbuka timu ya kwanza kabisa Alimtoni anacheza ligi kuu Kagera Sugar, alisajiliwa kama fullback ya kushoto. Sijui nini kilitokea. Akarudi Magomeni, baadaye akachukuliwa na Matola akaenda zake Lipuli. Lakini kumuona anacheza fullback ya kushoto kwangu mimi sio tatizo. Na nafasi nyingine ambayo anacheza Alimtoni, anacheza hadi namba 6. Namba ambazo anazimudu ni 3. Anacheza namba 3 fullback ya kushoto, anacheza center back na anacheza namba 6.
Lakini Ali Mtoni simuoni kama mtu mwenye unyumbulifu ambaye ana uwezo wa kutoka na mpira nyuma akapandisha. Mara nyingi simuoni hivyo, hasa ukiangalia pia na urefu wake. Yaani sioni kama ni anafaa kuwa namba 3 Ali Mtoni.
No, sifa ya kwanza nakumbuka tulikuwepo hapa wiki iliyopita na Toby.
Ndio. Ndio.
Tulikuwa tunazungumzia kuhusu issue ya Gadieli na Shabalala.
na Shabalala
Unajua?
Ndio.
Tukazungumza Gadieli anavyoweza kufanya na Shabalala anavyoweza kufanya. Majukumu, sifa ya kwanza ya mlinzi, hata jina lenyewe mlinzi ni kulinda. Na kama anaweza kutimiza majukumu yake vizuri, hakuna yani hauna budi, kwa sababu mlinzi asifiwi kwa kufanya vizuri. Kwa kwenda kushambulia. Yeye
Lakini ukiwa na mlinzi mwenye uwezo wa kushambulia na kukaba pia.
ni nzuri zaidi, ni nzuri, inakuwa ni nzuri zaidi.
Lakini sijawahi kuona beki tatu mrefu namna ile.
Lakini Ahmed yes.
Walikuwepo kina Oscar Joshua.
Haji Mwinyi sawa.
Mimi nakutajia, alikuwepo Oscar Joshua. Alikuwepo Haji Mwinyi. Una Samili Haji Nuhu.
Samia Jinu. Ndio.
Unakuta fullback lau TP Mazembe mtu anatoka Kasusula.
Ndio.
Bonge la mtu.
Sawa, kwa
Ahmed, hapo hapo kwa fullback tuje, mimi nataka ni hadi kitu. Kwa performance ambayo ameonyesha Gadiel kwa muda ambao alicheza Yanga na baada sasa kutambulika Gadiel anaondoka, nilifikiri Yanga wafanye chaguo sahihi, kwa maana kumtafuta mbadala wa mtu ambaye sahihi katika ile eneo. Wiki iliyopita ulikuwepo na swali kama ile ambayo uliuliza.
Kuna Marcelo, kuna Ali Mtoni, mnataka nini tena?
Yes. Na Jafari, Marcelo ni mtu sahihi kuwa chaguo la kwanza kwenye eneo lile. Tukampima Marcelo kwa jinsi alivyocheza na performance yake.
Chazi akaelezea vizuri tu.
Na, yes, nakumbuka mpaka Chaza alielezea. Nafasi anayocheza, timu anayocheza ni kubwa kuliko kile kiwango ambacho anachoonyesha yeye. Tulitegemea kuwe na mtu ambaye ni mzoefu, kwa maana kwamba acheza katika eneo, Marcelo awe msaidizi au mbadala. Unakuja chaguo lingine ambalo unakuja unamtaja kumtaja mtu kama Alisonso, ametoka Lipuli, kwa jinsi ambavyo amezoea yeye, kaliba ambayo anacheza yeye, si mnyumbufu wa aina ile kana kwamba fullback ambaye anaweza akafiti katika 100% kwa maana kwenye kukaba na kushambulia. Na ukiweza kuangalia mchezo huu wa jana, kuna vitu vya fulani ambavyo anaenda kuvifanya ambavyo unaweza kusema kwa mchezaji ambaye alikuwa hawezi kufanya kitu kama kile. Kuna halafu moja ambaye anaenda kucheza haina ulazima, na nafikiri busara tu za mwamuzi kwenda kumpa kadi ya njano, lakini mwamuzi ambaye yuko yes, unaweza kusema hicho kama hicho.
Sio busara, huo ni uzembe wa mwamuzi. Yaani unajua kusema
Yeah.
Alikuwa ni Emmanuel Mwandembwa eh?
busara labda kitu yaani
Yeah. Mwamuzi ambaye yuko timamu, mechi anaenda kucheza na Township ugenini, kadi nyekundu anaigharimu timu, Yanga anaweza kata kitu kibaya.
hakuna
Haya, muda
Kwa kuongezea dakika moja tu.
uwezekano mtu anacheza alafu mbaya afu utoe kadi ya njano iwe busara.
Mimi nasema katika mistake kubwa kubwa ambayo Yanga wameifanya msimu uliopita, kukubali sawa Gadiel ameondoka kwa issue ya mikataba na masuala ya fedha, lakini kitu kingine ambacho Yanga wamekiruhusu kimetokea, kumruhusu Haji Mwinyi pia kuondoka.
Sawa sawa.
Aha. Haya, tuende break, tarejea hapa kuja kumalizia malizia kutazama safari ya Yanga kwenye ziara yao ya mikoa ya kaskazini, na tukimaliza hapo tuje tuangalie taarifa nyingine za kimichezo. Mimi Ahmed Ally, niko na Charles Abel, Tobias Sebastian na Abdullah Mkeyenge. Yes, tumerejea tena na bado tunamalizia kuitazama Yanga Afrika, na baada ya hapo moja kwa moja tunakwenda kuiangalia ligi daraja la kwanza. Kumbuka na wenyewe huko kwenye ligi daraja la kwanza vita kubwa ya maandalizi inaendelea. Tutakwenda kuangalia maandalizi ya timu moja baada ya nyingine, lakini kwa sasa tumalizie kwa kuitazama Yanga Afrika. David Molinga Falcao wa Kongo anaitwa hivyo. Kwenye mechi ya jana ya AFC Leopards aliingia dakika ya 70. Huyu hapo kwa namna ambavyo anatarajiwa kuwa mrithi sahihi wa Makambo, na kwa namna ambavyo bado hajazoeana na wenzie, naona anapewa muda mdogo sana wa kucheza. Chaza.
Inawezekana ni utashi wa mwalimu, anaona kwamba Molinga, unajua Molinga kosa lake kubwa moja, alichelewa kujiunga na kempu wakati wa maandalizi ya msimu. Kwa hiyo pengine mwalimu anampa nafasi ya kuingia taratibu katika mfumo na staili yake, lakini hiyo ndio ambayo mimi nadhani inamwangusha Molinga. Alichelewa, alikuwa na usajili wa mwisho na hakupata nafasi ya kuwepo katika kambi ya maandalizi ya msimu. Nadhani hii ndio sababu ambayo mwalimu anaanza kuingiza taratibu, na sio Molinga, tunaona hata Arsenal mtu kama Pepe hatumiki sasa hivi bado sana sana. Tumeona mtu kama David Luiz na ndio kwanza juzi ameanza kuingia. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida ambavyo huaga vinatokea, ingawa nimefurahi kumuona mtu mmoja hapa katika lango katika timu ya FC Leopard, Benjamin Ochani, huyo golikipa.
Haya, Tobi, kuhusiana na Molinga, muda anaopewa utamtosha kweli kuingia kwenye kikosi mapema ama?
Mimi nafikiri muda anaopewa ni muda wa kutosha, kwa maana kama ukiweza kuangalia kabla mechi hiyo ya kuingia dakika 70, na maana alipata dakika 20 hapo, unaweza kusema 23 mpaka 25 pamoja na dakika zilizoongezwa. Lakini pia ukiweza kuangalia kabla ya kucheza mechi hiyo alianza au alimaliza kwenye mechi ambayo alicheza na Polisi Tanzania, alicheza muda wote kwa maana dakika zote 90 plus zile nyongeza. Performance ambayo alionyesha katika mchezo aliocheza dhidi ya Polisi Tanzania, na kwa kaliba mabeki ambao walikutana nao, tulitegemea kwa witi yake, kwa jinsi yalivyo angefanya kitu tofauti na kile ambacho watu walikuwa wanamfikiria, au angeonesha kana kwamba mimi nina kitu tofauti na zaidi ya wachezaji ambao walikuwa. Kwa maana kwamba vipi, unapomzungumzia mtu kama Heritier Makambo, amefunga magoli amefunga unaweza kusema zaidi ya magoli 15 kwenye ligi. Amefunga magoli 5 kwenye michuano kabisa.
Hii ni moja kati ya goli ambayo alikosa Molinga.
Na hii ndio attempt peke yake katika mchezo huu alioifanya. Hakufanya tena attempt nyingine yote ambayo ilihusika au goalkeeper ambaye unaweza kusema hii ni kweli striker ameifanya. Kwanza kuangalia kwa dakika 20, hichi ndio kitu ambacho amekifanya katika mchezo huu. Kwa hiyo unaona kwa muda aliocheza, kwa muda aliopata katika hizo mechi mbili na hata mechi zingine ambazo amecheza bado hajaonesha. Nafikiri mwalimu kuna kazi ya counseling kumfanyia. Aidha sijajua kama huu ndio mwili wake ambao mwalimu alimuona mara mwisho akicheza yuko hivi, na mashaka kwenye hilo la mwili wake. Huenda wakati kocha mwenye Zahera anamuona, labda Alikuwa na mwili fulani ambao unaweza kusema huyu ni mchezaji. Kwa muonekano wa kawaida, kwa muonekano wa Molinga Falcao na kwa jinsi ligi yetu ilivyo na ushindani wetu jinsi ulivyo, sidhani kama anaweza kuja kufanya kile kitu kama alichokifanya Makambo katika michuano yote ambayo ameweza
Lakini
Sasa
kucheza.
ukitazama sura yake kwa sisi
Ndio.
Tobi huyu msimu uliopita akafunga goli 11 ligi ya Kongo. Maana yake kama mwili sitaki kuamini kwamba unajua ligi ya Kongo imeisha lini?
Chaz.
Ligi ya Kongo imeisha mwishoni yani mwezi wa 6.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi mwezi wa 8, ina maana ni miezi miwili tu, ina maana kama ni mwili ina maana akafunga magoli 11 akiwa na mwili huo huo.
Chaz, na tunarudi hapa. Shomari Kabo
Ndio nakwenda kusema hapa kwa sisi wataalamu wa kusoma miili ya binadamu, kwa nature ya sura yake pana, manake ule ndio mwili wake.
Ndio. Ule ndio mwili wake.
Na hauwezi kuitwa Falcao kama una mwili kama wa Kabombe.
Ndio hapana, Falcao na mwili huo nani PK? Wewe Falcao na mwili huo kama huo ndama.
We Falcao dume.
Kama huo ndama. Kama huo ndama Falcao huyu.
Falcao dume.
Kama huyu ndama.
Anyway, cha
Falcao dume.
Chaz, nisikilize basi.
msingi mimi nadhani apewe muda, mazingira ni mapya, ligi
Ahmed, hiyo sio kweli. Hiyo hapana. Huyu kachukuliwa kama mbadala wa Makambo. Huyu aoneshe tulikuwa
ndio.
Yaani shida, unajua shida Ahmed, tunakuja kule kwenye zana 18.
tunamzungumzia Zana
Ndio.
Kwa nini Yanga wakati namsajili Ndama tayari na mtu mmoja aitwa Maybe ni Kalengo ni mshambuliaji wa kati.
Ndio.
Ndio.
Tayari na mtu mmoja aitwa Sadi Wilcob ni mshambuliaji wa kati.
Kuna Balinya.
Tayari mtu mmoja aitwa Juma Balinya ni mshambuliaji wa kati.
Balinya.
Kwa nini ikamuongeza na huyu? Maana yake wale pale iliona labda kuna mtu anahitajika, wale pale labda pengine majukumu yao ambayo mwalimu alikuwa anahitaji wayafanye walikuwa hawatimizi vizuri, akaona kwamba kuna mtu wakuja kwa mahitaji ya haraka. Unajua point yangu ni hapo, inawezekana Ndama ni mchezaji mzuri, lakini labda huyu amekuja kwa mahitaji ya haraka, sio kwa mahitaji ya muda mrefu. Ndio maana mimi nasema inawezekana ni mchezaji mzuri, inawezekana pia ni mbuzi kwenye gunia.
Haya, hebu tukamsikilize kocha Mwinyi Zahera, tuje tumalizane na Yanga, tugeukie ligi daraja la kwanza. Tayari daktari wa FDL Pascal Kabombe yuko hapa.
Kwa mie gisi naona tulikuwa kupoteza wakati, tunapoteza wakati huku tunakuja safari ya Moshi, tunakuja safari ya hapa Arusha. Kufatana na ma program tunao ya mechi ya taifa ya Botswana, ingekuwa tunapaswa kutayarisha timu vizuri mu macondition ya mzuri. Me hapa tunapoteza wakati, tunakuja kule nani Moshi, hakuna nafasi ya kufanya mazoezi, mauwanja mbaya, hatufanyi mazoezi vizuri, tunacheza muuwanja mbaya, napoteza mchezaji mmoja, ligoti inaharibika, ligament inaharibika juu ya uwanja. Tunakuya hapa unacheza muuwanja wenye hawezi fanya plani yoyote, hawezi fanya mpango wowote kwa kucheza mpira, hakuna. Ni mpira wa kupiga piga tu mbele, mwenyewe anapata bahati, mpira kamfikia, anaingiza goli, mwenyewe yuko na bahati ana nani, ile sio nani. Naona kama mimi kwangu tulikia kupoteza wakati bure. Tunaweza tukakuya Moshi, tukakuya nani Arusha kufanya machi ya kirafiki wakati hakuna matayarisho yoyote. Me hapa kwa kutayarisha nani mechi ya Botswana, kufanya mechi mauwanja kama hii sio vizuri, sio vizuri. Tulikia tunapoteza wakati.
Sasa kocha, mazungumzo yako yanamaanisha bado huna matumaini na kikosi chako kuelekea mchezo wa marudiano na Township Rollers.
Mchezo wa product wa Rolex tutacheza muwanja mzuri, tutacheza muwanja mzuri, itakuwa tofauti na hapa. Kama unacheza muwanja mzuri, mpango iko, na kama mpango iko, wachezaji wakakamilisha mpango, nani matokeo inatoka, inaweza katokana vizuri. Me hauwezi kufanya kucheza Rollers. Rollers tutacheza muwanja mzuri na tutacheza na mpango. Me hapa tunacheza mechi bila mpango. Maisha yangu siwezi cheza mechi bila mpango, napaswa kufanya mpango jinsi wachezaji wafanye kufana.
Kocha Mwinyi Zahera huyo, binafsi nimemwelewa sana. Muda umetuishia, tungeweza kumjadili.
Dakika moja au tungepata na video baada ya Yanga kumaliza kucheza mechi na Township, alichokisema ni tofauti na alichokisema hapo. Kwa maana kwamba ukifuatilia video ya mechi ambayo baada ya kumalizika mechi ya Township Rollers,
Ndio. Alisema anataka mechi mbili za kirafiki, lakini zingeweza kuchezwa Dar es Salaam, uwanja
amesema hivyo. Sema alichokisema yeye, usiseme chako.
ambao unafanana na Township ambao watakwenda kucheza na Township.
Kwani Ahmed, mkuu wa benchi la ufundi Yanga ni nani?
Nani?
Ni yeye
Mkuu wa benchi la ufundi Yanga ni nani?
mkuu, yeye
Kwa ina maana Yanga ilienda Arusha na Moshi bila yeye kujua.
anajua.
Kwa nini baada ya mechi ya kwanza Moshi asingeahirisha bwana tumemaliza plan?
Labda utetezi unaweza kawa Arusha, kwa sababu Arusha inaweza kawa Moshi, kwa sababu Moshi hajawahi kwenda, ila Arusha anapajua, ashakucheza pale na African Lyon.
Yani baada, kwa sababu unajua mimi kwa ninavyomjua mwalimu Mwinyi ni mtu ambaye ana misimamo.
Kwa hiyo alikuwa anajua sasa tunaenda kucheza kwenye uwanja usiokuwa mzuri. Ndio.
Yaani ana misimamo yake kwamba Viwanja kama sipate nafasi ya kutrain team au viwanja viko katika hali nzuri, hakuna haja ya kupeleka timu huko. Lakini timu imeshafika, imecheza mechi ya kwanza, imecheza mechi ya pili. Ni sahihi.
Haya. Tugeukie ligi daraja la kwanza. Ligi kubwa na mambo yake hayaishi, hasa wanapojadili timu ya wananchi. Mambo ni mengi kama unavyofahamu, wananchi ni taasisi kubwa.
Na huko ligi daraja ya kwanza ndo mambo yake hayaishi kabisa. Maana kuna hayaishi na hayaishi kabisa.
Pascal Kabombe, mambo vipi?
Naam, Sheikh. Mambo safi.
Tumerejea kwenye FDL.
Mchaka mchaka wetu muda si mrefu, tunategemea muda wowote bodi ya ligi watangaze ratiba yetu na sisi tujue kwenye ligi yetu.
Ndio.
Maana sisi mtu akitusumbua kuna mawili, tumshushe daraja au apande ligi kuu sisi tubaki. Hatutaki usumbufu kwenye ligi daraja la kwanza.
Haya, kwenye ligi daraja la kwanza tunaitazama Pamba ya Mwanza ambayo ni miongoni mwa timu ambazo zimesajili vizuri kweli kweli, na mpaka muda huu tayari wamecheza mechi tano za kirafiki. Ya kwanza ni dhidi ya Alliance, Pamba wakashinda goli 1-0, lakini pia wakacheza dhidi ya Mbao wakatoka sare ya goli 2-2, wakacheza dhidi ya Toto Africans wakatoka sare 0-0, wakacheza na Mwadui Pamba akafa goli 3-1, na wakacheza dhidi ya Biashara Pamba akafa goli 2-1.
Ni mechi tano ambazo kwa kweli zinaweka kwenye sehemu nzuri. Lakini kwanza ukiangalia hajafungwa na mtu wa daraja lake.
Ndio.
Yani aidha ametoka naye sare au wengine wa chini, lakini mtu wa ligi kuu ndo amemfunga yeye. Kwa maana hiyo kwamba bado anaonesha ana kazi kubwa hata akiingia ligi kuu kuweza kupambana na wale ma Giants. Kama kutakuwa na playoff inabidi pia azidi kupambana. Lakini bado mpaka sasa ni moja kati ya timu ambayo imecheza michezo mingi ya kujipima nguvu. Unajua unapokuwa tayari una michezo yako mitano.
Huyu si Chidiebere?
Ndio.
Mtanzania Mnigeria.
Mtanzania Nigeria huyo.
Ndio.
Sasa hivi Mswahili. Unapokuwa unacheza mechi nyingi, hata ratiba bado haijatoka, hiyo inakujengea kwanza confidence.
Yeah.
Unajua kipindi hiki ni kipindi ambacho kuna timu nzuri sana, na siku zote kundi B linakuwaga ni lizuri miaka yote. Na sasa hivi upinzani umeongezeka si tu kwenye kundi lakini kanda imekuwa na timu ngumu sana. Unajua Gwambina wako pale na usajili wake kila mtu anajua.
Hassan Kipanga, eh?
Sadi.
Sadi Kipanga, yes.
Sadi Kipanga. Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kwa kiasi gani kwamba
Hili lilikuwa zoezi la utambulisho wa wachezaji.
Nataka niongeze hapo kitu. Mwangalie ile atmosphere ya uwanja. Hii ni event kubwa unaweza kusema kwa timu ya ligi daraja la kwanza, kwa level kwa timu kama ya Pamba, kwa maana kwamba wanatambulisha wachezaji wakubwa kama huyo Niza ambaye unamuona hapo, Chidiebere tumetoka kumtaja, Sadi Kipanga na wengine wote ambao unaweza kusema wamecheza au wanafahamika kutokana na mchezo muda mrefu soka katika level mbalimbali ikiwemo level ya ligi kuu.
kina Niza,
Yaani mashabiki kana kwamba yes.
Namuona kama thabiti yule Hamis.
Yaani mashabiki hapo wewe unaangalia
Afrika alikuwa Afrika Lyon.
Yeah.
unaona mashabiki hapo. Hapo.
Okay. Yote kwa yote, kwa matukio haya ambayo Pamba wameyapata na usajili ambao wamewafanya ikiwemo kocha mpya Muhibu Kanu, tunajiona wapi Pamba kwenye FDL?
Pamba huenda wakafanya vizuri zaidi kuliko msimu uliopita. Unajua msimu uliopita kuna kipindi mpaka wakawa wanaongoza ligi, walikuwa wanasumbuana, maana kundi B ilikuwa ni kati ya Pamba na Geita. Ndio walisumbuana kwa muda mrefu. Ukiondoa muda mchache ambao Boma na wenyewe walijitutumua pale na Arusha United, sasa Gwambina kidogo alijitutumua, lakini Pamba kidogo kwa muda mrefu walikuwa wanafanya vizuri, hasa michezo ya nyumbani walikuwa wanashinda kuanzia goli 2-3, 2-3.
Yep.
Ile iliwajenga vizuri sana, lakini mwishoni alipotokea Polisi Tanzania wote tumeshtukia zote anaongoza ligi, bado wiki mbili ligi imekwisha, yeye kapanda. Kwa hiyo alikuwa na hesabu nzuri ya kumaliza, sio ya kuanza. Kwa bila shaka Pamba atakuwa amejifunza kwamba si namna tu unavyoanza, lakini unamaliza vipi. Hilo ndio jambo kubwa sana kwa Pamba msimu huu, kwamba hawakumaliza vizuri, zimebakia bado kama mechi 6, mechi 5, wenyewe walikuwa kwenye nafasi nzuri tu ya kupanda, lakini ghafla michezo michache ya mwishoni ikawapoteza. Kwa hiyo tayari wameshajifunza, na moja kati ya timu ambazo zimeanza maandalizi mapema sana ligi daraja la kwanza ni Pamba. Kwa hiyo Pamba mimi nawapa nafasi kubwa, lakini sasa kuna tishio. Tishio kwa maana kwamba namna ambavyo Geita wanajiandaa ni tishio kwa Pamba. Lakini pia namna Gwambina walivyosajili, maana wanavyojiandaa sijui. Mpaka sasa hivi nilikuwa naongea na katibu akasema watanipa mrejesho na wenyewe wao wanatupa taarifa zao. Sasa sijui wanafanya kimya kimya ama vipi.
Ndio.
Kwa Gwambina imebaki ukubwa wa jina, lakini kwa maandalizi mpaka sasa hivi kwenye lile kundi bado Pamba ndo wako vizuri zaidi.
Geita Gold na wenyewe hawa ni kutoka kundi B. Wamecheza mechi tatu za kirafiki. Wamecheza mechi ya kwanza na Geita Combine, Geita Gold wakashinda magoli 4-0, lakini pia Geita Gold wakacheza na Alliance ambapo matokeo yakawa ni draw ya 1-1, na mechi ya mwisho Geita Gold wakacheza na Singida United ambapo matokeo pia yakawa ni draw ya bila kufungana.
Mi na nilichokiona au ninachofikiri kwa Geita.
Ya Nkumbu ye?
Kwanza, yes, kumbukumbu.
Eneo letu ili Pascal Kabombe.
Kwanza
Nakumbuka tulizuiwa hapa. Sipasahau.
kwanza ambacho nafikiria kwa Geita, nguvu yao kwa maana katika uongozi wao. Tulikuwa na Kurunge, nakumbuka moja ya kipindi chetu ambacho tulifanya hapa, ile nguvu yao na motisha yao kwa viongozi isiondoke, kwa sababu miongoni mwa timu ambayo mpaka ligi nakumbuka namzungumzia yule Kurunge mwingine yule.
Usisahau kama Kurungi ameshakula ban. Okay, mwenyekiti yule wa FA.
Yule mwenyekiti yule, yes, yule wasiache ile nguvu na morale waliokuwa nayo kwenye timu, kwa maana kwamba msimu uliopita kwenye FDL miongoni mwa timu ambayo tulikuwa tunaizungumzia kwamba Pasco katoka kutaja hapa wiki mbili mpaka wiki tatu tulikuwa tunaipigia hesabu kupanda ni Geita, lakini baadaye nakumbuka ikaja akapoteza michezo miwili au mitatu kaenda kucheza mpaka playoff. Kwa hiyo akiwa nao ile nguvu yao walomaliza nao msimu, malengo yao yawe pale pale, tumalize pale tulipoishia.
Walimaliza nafasi ya pili, kumbuke.
Yes, nafasi ya pili wakaenda kucheza playoff. Kwa maana hiyo, yes, wakija kufanya usajili mzuri wa mapungufu yale waliopeleka wao wakacheze playoff, wakitambua walipodondokea mpaka wakaenda kucheza playoff, huenda akaja kuleta ushindani kama waloleta msimu uliopita.
Nyuma ya Polisi.
Charles Abel, tumezoea mara zote kundi B huwa ndo kundi gumu kwenye FDL na msimu huu hilo linaonekana.
Ya, linaonekana kwa sababu unajaribu kuona Gwambina wamefanya usajili wa wachezaji wazuri, wachezaji wenye uzoefu, wachezaji ambao unajua ni sasa na darasa la kwanza unamleta mwanafunzi wa darasa la pili, yani aje kusoma katika ligi katika darasa la kwanza. Watu kama kina Kelvin Sabato, watu kina kama Jacob Masawe ni wachezaji ambao kwanza wengine wana historia ya kupandisha timu daraja, lakini pia wanaijua mikiki ya ligi kuu. Kwa hiyo wamefanya usajili mzuri na naamini hata maandalizi yao ni mazuri. Tumeona uwanja wao, wana uwanja mzuri, lakini ukija tena timu kama Pamba tumeona imefanya usajili mkubwa wa wachezaji, kundi kubwa la wachezaji zaidi ya 10 wamewaingiza, na hata hiki ambacho tumekiona katika mechi za kirafiki za Pamba, mimi nadhani tunaweza tukakiona kwamba labda ni tishio kwao. Hawajafanya vizuri kwa sababu katika hizo mechi 5 zilizopita hawajapata ushindi, wametoka sare 3, wamepoteza 2, lakini nadhani ni kwa sababu bado wapo katika process ya wachezaji kuunganika vizuri, na bado unaona Geita wanajipanga kimya kimya. Kuna timu kama tunaziona timu kama kuna timu ya Sahare kutoka Tanga haitajwi sana, lakini tunafahamu kwamba jinsi gani iko kundi B.
Ile kundi AB ile. Hatari.
Kwa hiyo unajaribu kuona ni kwa jinsi gani vita ambavyo watu wanaandaa timu zao. Gwambina tumeona wamepata basi, kwa hiyo maana changamoto ya usafiri haitokuwa kubwa kwao. Kwa hiyo kimtazamo wangu naamini moja ya kundi ambalo yani hii vita ya ligi daraja la kwanza upande wa kundi B ni vita ngumu sana, kwa sababu kwanza kuna timu ambazo zinajiandaa vizuri, lakini pia zinajipanga kuwapa wachezaji wao huduma nzuri. Unajua changamoto kubwa ambayo inazikabili timu nyingi za ligi daraja la kwanza sio kuanza bali ni kumaliza. Timu ikishafika katikati, mipango imekata, pesa hakuna, uwezo wa kuwahudumia wachezaji unakatika. Kwa hiyo mwisho wa siku zinajikuta zipo katika hali mbaya, lakini kwa mipango ambayo unaiona ni vigumu kwa wanavyojiandaa ni vigumu sana, yani ushindani utakuwa ni mkubwa kwa sababu kuna timu takriban kama 3 au 4 ambazo zinapata support ya vikosi vya ulinzi na usalama. Maana yake swala la usafiri itakuwa sio changamoto kwao, na swala la malazi, na hivi ndio vitu ambavyo mara nyingi ni gharama ambazo
Naam, ligi daraja kwanza inakwamisha sana na hilo jambo. Kweli kabisa.
zinamaliza pesa kwa viongozi wa timu za ligi daraja la kwanza.
Kwenye mchezo ule kati ya Geita Gold na Singida United, hebu tukawasikilize makocha na viongozi wa timu hizo watuambie tu matokeo ya mapokeaji, lakini kiujumla maandalizi kuelekea ligi kuu na ligi daraja la kwanza.
70% ya wachezaji tulionao ni wachezaji ambao ni wageni. Utakumbuka kwamba mwaka jana tulikuwa na kikosi ambacho kilikuwa na wachezaji 18, lakini wameondoka zaidi ya wachezaji 6. Kwa hiyo ukiangalia kwamba ni kikosi ambacho sasa mwalimu anajaribu kukisuka, na ukiangalia kwa mchezaji mmoja mmoja ni timu ambayo ni nzuri, ni timu ambayo naamini mwalimu akipata muda mzuri zaidi ataweza kukiweka kikosi vizuri. Na leo ni siku ya 13 tangu mwalimu aanze kufundisha timu hii, lakini unaona vijana wanajitahidi, wanatimiza wajibu wao, na kwa muda ambao umebaki kufikia tarehe ya kuanza ligi tarehe 14 mwezi wa 9, tutakuwa tayari vijana wameshakaa vizuri. Muhimu ni kwamba vijana wanaendelea na mazoezi, lakini vile vile tunaendelea kutafuta mechi za kirafiki ili kuwaimarisha zaidi.
Kwa ujumla, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba game imeisha salama na mchezo ulikuwa wenye ushindani kama mlivyoona, kwa sababu ni haya nadhani kusema timu ya Premier League na timu ya daraja la kwanza ni vitu tofauti, lakini nadhani mnaona Geita Gold wana wachezaji wazuri, baadhi wengine walikuwa wachezaji wangu wa ligi kuu, wana uzoefu wa kutosha. Kwa hiyo ni mechi ambayo nadhani imekuwa nzuri kwa sababu nadhani kila mmoja ameonyesha ufundi wake, na kutokana kidogo na uwanja umetukaba kwa timu zote mbili, kidogo uwanja umetukaba kidogo, lakini naamini pengine viongozi wa hapa watalifanyia kazi kuhakikisha kwamba pengine uwanja wanakuwa wanaumwagilia maji kidogo, angalau uwe laini, angalau mpira uchezeke.
Kama umeshafuatilia Singida United unafahamu Singida United wachezaji karibu wote wameondoka. Waliobaki hapa ni wachezaji karibu pengine wamebaki 7 tu msimu uliopita, na katika 7 hao wawili wametoka kwenye under 20. So it means kwamba wachezaji ambao kidogo hawakua pengine walikuwa watano. Sasa ni hii ukiangalia timu yote ni mpya. Nadhani wenyewe mmeona. Sio Singida ambayo imezoea kuiona. Hapa tunapambana kutengeneza kikosi, mwisho wa siku kwa sababu ligi inaanza wiki ijayo, tuwe na kikosi bora ambacho kitapambana angalau kutoa ushindani.
Kwanza nashukuru Mungu kwamba kuna wachezaji wageni na kuna wachezaji wenyeji. Kitu kikubwa malengo tuliyojiwekea ni kupanda ligi. Kwa hiyo ndio hiyo ambayo inaonyesha kwamba tofauti ya ugeni na mwenyeji, kwamba lazima yetu nini ni kutimiza malengo. Mwenyezi Mungu atujalie kwenda ligi kuu.
Kikosi chetu kimekaa vizuri na ninaona kabisa hatujawahi kuwa na timu kama hii, kwa sababu mapengo tuliokuwa tukiyaona msimu ulioisha tunaona yamezibika. Kuna baadhi ya wachezaji wameuzwa wameenda kucheza Premier, lakini tukitizama kwa kikosi kilivyoandaliwa na mwalimu, kwa kweli kikosi kimekaa vizuri na ninaamini na matumaini tutafanya vizuri msimu huu.
Wachezaji wengi tumewaona, tumezunguka na timu, tumeona wanatoka wengine Pamba, wengine wapi, wengine Boma, wengine Rhino. Kuna mtu kama Simba Boaz yule striker pale, namwamini yule. Namwamini. Mimi naomba tu wanakuja viwanjani tuisupport timu. Timu zetu zote za hapa Geita ni timu zetu. Tusupport, tuungane, tupandishe timu hata siku moja hapo tuone Simba na Yanga, Azam wanakuja hapa. Mwaka huu ni wetu jamani, tushachoka. Mwaka huu jamani, Mungu naye anaona. Mwaka huu ni wa kwetu.
Mwaka ni wa kwetu, Geita Gold wanasema hivyo. Hao ni mashabiki wawili, mashabiki wa Geita Gold, lakini pale awali walimsikiliza Constantine Moran, yeye ni mwenyekiti wa Geita Gold FC, lakini pia wakamsikiliza Freddy Felix Isaya Kataraia Minziro ambaye ni kocha wa Singida, na mwingine ni Salvatore Edwardi, yeye ni kocha wa Geita Gold. Da, Singida naona kama wanajiandaa na FDL hivi.
Kiukweli maandalizi yao yanakuwa kama FDL, timu wanazocheza nazo, kikosi walichonacho, unajua ni kama unaweza kusema wamekimbiwa. Wamekimbiwa. Sasa kwa sababu wenyewe wako kwenye ligi yangu siwasikitiki sana. Mimi naangalia tu hapa Geita watafanya nini, wajirekebishe kwa mapungufu yao. Lakini uwanja Ahmed tulikuwa wote. Unakumbuka tulienda pale ngoma ikalala ikabidi ipigwe kesho yake.
Ndio.
Walinzi wale mikwara ya getini kidogo na nini mpaka majina yetu akatajwa kwenye kamati huko. Lakini kikubwa ni kwamba ule uwanja kwa kweli kwa kuchezewa mpira si sawa sawa. Inabidi wafanyie ukarabati. Japo najua halmashauri wana mpango wa kujenga uwanja wa kisasa kwa maana ya kushirikiana na mgodi. Lakini sasa hiyo ni mipango, kwa sababu mipango hiyo hata Mbeya City wanayo na huu unaenda mwaka karibu wa pili. Kwa kuwa na mpango ni jambo moja, kuwa na kiwanja ni jambo lingine. Kwa hiyo wangeongeza kasi, lakini kama mpango huo hauwezekani kwa sasa, basi wafuate ushauri wa Minziro, angalau mwagie maji basi.
Na pale nyasi zipo zimekauka. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wakimwagia maji Nyankumbu itasimama upya.
Zimekauka. Na ule uwanja ukumbuke uko shuleni, ndani ya shule. Lakini ile shule ni ya wasichana, kwa hiyo hawana mapenzi ya kuutunza sana ule uwanja kwa sababu wasichana wenyewe hawachezi mpira wa miguu.
Hautumii.
Hilo ni moja ya tatizo lingine.
Ahmed, hawa Singida hawa msimu huu wamecheza, msimu haujaanza, wamecheza mechi ya kirafiki naweza kusema sasa hivi mpaka 5. Kuna mechi ambayo wamefanya vizuri kwa maana ya kupata matokeo mazuri. Tunazungumza hapa leo hichi tunaelekea kwenda kuanza ligi kuu na tunakaribia kwenda kuanza ligi daraja ya kwanza mwezi wa 9. Msimu huu tukija kuzungumza mwakani siku kama hivi wakibaki sijui.
Geita kuna changamoto mpya, ipo Gipco.
Ndio. Gipco amepanda. Kwa hiyo watu wamegawanyika.
Wote wako daraja la kwanza. Sasa Geita mwanzoni ilikuwa moja, wote wanaimba Geita Gold kwa maana mkoa mzima. Sasa hivi ndani ya Geita kuna Geita Gold na Gipco. Hii haiwezi kuwasumbua.
Kuwasumbua haiwezi kuwasumbua, ila ile favor wanasema huruma au kusaidiwa sana na chama cha soka kidogo sasa hivi Geita Gold wasikitegemee sana, kwa sababu chama sasa kina watoto wawili na lazima kiwahudumie wote sawa sawa, maana wako kwenye level moja, hawezi kumpendelea mmoja na kumwacha mwingine. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna favor fulani hivi ya kusaidiwa kwa namna moja ama nyingine kwa ligi yetu daraja la kwanza tunavyoijua, inabidi sasa waanze kupambana wenyewe kwa sababu tayari wako wawili na lazima FA washughulikie wote wawili kuwasaidia wapande.
Lakini FA sijui kama wataamua kujigawanya, lakini FA kwa kiasi kikubwa ilikuwa ni Geita Gold. Yaani ilikuwa ni ngumu kutenganisha chama cha soka cha mkoa wa Geita na timu ya Geita Gold FC.
Kwa kiasi kikubwa sana na timu ya Geita vilikuwa havitawanishiki.
Ndio ilikuwepo sasa hiyo. Yaani hapo hiyo ndio ilikuwepo. Yaani una jinsi utahudumia vipi timu ambayo haipo?
Timu yenyewe moja mnagawanyikaje?
Iliyokuwepo ilikuwa ni Geita Gold. Sasa hivi zimeongezeka.
Kwa hiyo sasa wanafanyaje?
Ndio anachokisema nani Kabombe sasa.
Sababu
Mkate inabidi ugawanywe.
Yes.
Yaani hapo inawezekana, yani na mimi kama ndio ingekuwa mimi na kama ningekuwa ni mimi hapo
Kila mtu apate slice yake. Sasa kushiba inabidi upige maji mengi.
Ndio.
60 Gipco, 40 Geita Gold.
Kwa nini 60 kwa 40?
Ni sasa sana mwanafunzi mmoja akashasoma miaka kibao akashindwa kufanya vizuri, lakini kuna mdogo wake anakuja,
Wageni. Yaani watoto wakiwa wanakula, ukiona karibu chakula kinaisha unaambia mwacheni mdogo wenu.
Lakini
Ndio.
mwacheni mdogo wenu. Yaani Gipco ni mdogo. Yaani huyu ndo anatakiwa apate support kubwa kwa sababu experience yana kuliko huyu.
mimi siungane Chazi
Bana, Banyai ameondoka Geita. Ameingia Salvatore Edward.
Hayajatangaza, lakini kitendo cha kwamba Salvatore ndo kocha mkuu, wewe mwenyewe tu unatumia kwamba haiwezekani akawa kocha msaidizi Banyai.
Of course.
Na haiwezekani akapasha kipa nje akatolewa forward. Atatolewa kipa tu ili aingie kipa mwenzie.
Ataingia kipa mwingine.
Okay.
na
Manake ni kwamba hofu yangu ni kwamba tayari Banyai alikuwa ameshashika Geita. Anakwenda Salvatore, naona kama kuna kitu kinapungua hivi.
Banyai popote anapokwenda kwenye ligi daraja la kwanza, maana yeye ndo master, yani yule ni mwenzetu sisi watu wa ligi daraja la kwanza. Banyai ni mwenzetu yule. Kabisa kabisa. Hata Minziro katukimbia tu, hata yeye mwenzetu sana huko chini. Kwa hiyo ni kocha mzuri popote pale anapokwenda. Popote anapogusa yuko vizuri sana na amepandisha timu kadhaa, wote tunajua. Ukiambiwa utaje makocha watatu ambao wanaongoza kwa kupandisha timu ligi kuu alafu zinamtosa, yeye na Minziro pia wako kwenye hiyo orodha ya watu watatu bora.
Banyai
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kocha ambaye ni mzuri, lakini kudumu kwenye timu moja ni jambo lingine.
Yep.
Hilo nalo pia linamgharimu sana. Kwa nini adumu? Hilo alifahamiki. Lakini alikuwa adumu timu ikipanda. Sasa hii haijapanda, lakini pia kaondoka. Inawezekana
Na hakufanya vibaya msimu uliopita, amecheza mpaka playoff
hakufanya vibaya. Amepita pointi chache sana na Polisi Tanzania.
na Polisi Tanzania. Akaenda kwenye playoff akamshika Mwadui.
Na mechi ya kwanza, mechi ya pili kidogo ndo hali haikuwa nzuri.
Usiku kabisa Salimu yeye anakuja kuivusha.
kusanya.
Tutamtafuta Banyai kama yuko mjini hapa wiki ijayo tukae naye hapa kwenye dakika 90 tuzungumze kuhusiana na yeye. Kama yuko nje ya mkoa basi tajua tunampataje. Hii ni dakika 90. Mimi naitwa Ahmed Ally, nilikuwa na Charles Abel, Tobias Sebastian pamoja na Pasco Kabombe, lakini awali tulikuwa pia na Abdullah Mkeyenge. Usiku mwema.